Ona maithori gũtirĩ bũrũri witũ.
Bũrũri witũ, bũrũri witũ kwĩna mũraika wa thayũ.
Ĩ bũrũri witũ gũtirĩ na thitirethi.
Bũrũri witũ, bũrũri witũ kwĩna mũraika wa thayũ.
Ĩ bũrũri witũ gũtirĩ na depression.
Atĩ bũrũri witũ, bũrũri witũ kwĩna mũraika wa thayũ.
Salimia huyo neighbor wako, mwambie karibu sana kwa ibada ya leo.
Karibu sana katika ibada ya leo.
Mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Mwambie amesalimiwa na mtumishi wa Bwana.
Ĩ nĩ wega twarie, mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Mwambie amesalimiwa na mtumishi wa Bwana.
No mwĩre Ngai nĩ aragwĩciria meciria mega.
Na umwambie kwamba Mungu anamwaza mawazo
Na Mungu anakuwazia mawazo mema.
Rĩu ningĩ nĩ mega na nĩ ma thayũ.
mazuri, tena ni mema na ya amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ngai agũteithie na akũiguĩre tha.
Mungu akusaidie na kurehemu.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Rũgendo rũthiĩte na mbere na kũritũha,
Upendo unazidi kuwa mzito,
no ũrĩa rũthiĩte na mbere na kũritũha nĩguo atheru mathiĩte na mbere na gũtorania
na vile inazidi kuwa nzito ndivyo watakatifu wanazidi kushinda.
Amen. Hallelujah.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Wow. Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nduma ĩtumanaga gũgĩkĩa.
Giza inaongezeka kukicha.
Ndũkanage gũtua matua marĩa magĩrĩire
Usifanye uamuzi ambao unaofaa
nĩ tondũ wa mũndũ.
kwa ajili ya mtu.
Ndũkanage gũtua matua marĩa magĩrĩire
Usikose kufanya uamuzi ile inayofaa
nĩ ũndũ wa kũrigwo nao andũ mekuga atĩa.
kwa ajili ya kushindwa vile Mungu watu watasema.
Ũndũ ũrĩa ũngĩka angĩkorwo nĩ ũrakenia Ngai, thiĩ na mbere.
Aha.
Chochote unachofanya kama champendeza Mungu, endelea.
Nĩ tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Tubarikiwe na Mungu.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Thĩinĩ wa mũthenya ũmwe gũkĩgĩa na mũcemanio,
Katika siku moja kukawa na mkutano,
na mũcemanio ũcio warĩ mũcemanio wa nyamũ.
na mkutano ulikuwa ni wa wanyama.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Amen.
Nyamũ icio mahinda marĩa ciaragia
Wanyama walipozungumza
ikiuga tũrenda twethe kĩhonia
wakasema wanataka kutafuta uponyaji,
nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũtũnyariraga,
kwa kuwa kuna mtu mmoja anayetusumbua
na nĩ tũĩ mũtũrĩre wake wothe
na tunajua maisha yake yote
nĩ wa kũnyarira aarĩ na ariũ a nyina,
ni ya kusumbua ndugu na dada,
na ti ũngĩ etagwo Mũthee Mũrũthi.
na sio mwingine anaitwa Mwana Simba.
No nĩ marĩire mĩhĩtwa na makĩiguithania, nĩ tũgwĩtĩkĩra we mũrũthi ũtwathage,
Na wakaapa viapo na wakasikilizana, tutakubali ewe simba utuhukumu, lakini utuahidi
no twĩrĩre atĩrĩ, ndũkarĩa ona ũmwe witũ.
hautakula hata mmoja wetu.
We ũrĩrĩaga indo iria cirĩithagio nĩ andũ mĩciĩ.
Wewe utakula vitu ambavyo vinalishwa
Aha.
Ĩĩ, indo iria irĩithagio nĩ andũ mũciĩ.
nyumbani, vitu vile vyalishwa na pale na binadamu.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amina.
Ũguo mũrũthi ũkĩambia gũthiaga mĩciĩ-inĩ ya andũ,
Aha.
Hivyo simba akaanza kutembelea nyumbani,
ũkarĩa ng'ombe, mbũri ona indo ingĩ.
anakula ng'ombe na mbuzi na vingine.
Na tondũ nake mũrĩmi nĩ mũndũ rĩ,
Na kwa kuwa mkulima ni mwanadamu
Aha.
na mũndũ nĩ ahetwo hakiri ciothe rĩ,
na mtu amepewa akili zote.
sasa akawa na mawazo na akapanga vile atatega mnyama anayekula wanyama wake.
Amen. Wanyama wake.
Sema amen.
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 Hivyo siku moja akaweka mtego.
Aha.
Yes.
Bahati mbaya mzee Simba akanaswa.
Amen. Oh yes.
Akafanya nini?
Akanaswa.
Akanasa.
Akanaswa na mtego.
Yes.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na kwa sababu basi mwanadamu anaogopa kwenda kumuua ama kwenda kumfungulia, akafanya ule mtu ama yule mnyama akae pale.
Yes. Oh yes. Yes.
Simba akakaa siku ya kwanza, kumbuka tayari hajaonja kitu.
Oh yes.
Aha.
Yes.
Siku ya pili na hata ya tatu.
Ndio.
Aha.
Siku ya tano akawa mdhaifu sana,
Yes.
Yes.
akawa mwili wake hauna nguvu.
Yes.
Aha.
Hauna nini?
Hauna nguvu.
Hauna.
Hauna nguvu. Bahati mzuri pale mtego ulikuwa,
Aha.
Yes.
kukawa na ndugu yake moja alikuwa anapita, jina lake ni Nyani.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mzee Simba alipomwona yule nyani ama nugu, akalia na akaomboleza sana,
Yes.
Aha.
Sana.
akamwambia, ndugu yangu, niko karibu kukata roho,
Yes.
Aha.
tafadhali naomba unifungulie, nifungulie, maana niko na njaa na nitakufa.
Oh yes. Yes. Mm-hmm.
Sema amen.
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 Kumbuka mzee Simba ako na siku 5 hajauma kitu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Lakini huyu nyani akawa na yale mawazo, mundu uyu angicoka angaruruke.
Yes. Na je, huyu akinibadilika?
Simba akajiapa mpaka na neno lake Bwana, akimwira maya Ngai nifungulie, Nakumbuka ahadi na maagano tuliyoweka, sifai kukula mnyama yeyote wa bondeni.
Yes. Kama hakika Nifungulie. Yes. Mnyama yeyote wa mwituni.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Bahati mbaya, yule nyani ama yule nugu au ũrĩa tũkũmwĩta akaguzwa, sitasema ni Mungu, akasema amfungulie simba.
Yes. Mavile tumuitaje na roho ya huruma. Yes. Yes.
Alipo tu mfungulia simba kakoji ya kwanza na ya pili, akimaliza kufungua ya tatu, alikuwa tayari ako kwa mikono ya simba.
Yes. Yes. Ya simba.
Simba namwambia, hata kama nimeokoka, kwani naweza nikawa mjinga kiasi gani?
Yes.
Aha.
Mungu aniletee chakula ili nisikufe, alafu uniapishe na neno la Mungu,
Yes. Yes.
Aha.
Hey.
alafu nikuachilie.
Mm-hmm.
Akamwambia, pole sana ndugu yangu, lakini hii utanisamehea ya kweli, hii wacha tutakesi mbinguni.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Lakini kabla hajamurarua, nake Warubuku nĩ hĩndĩ arahĩtũka,
Yes. Naye yule sungura anapita.
akapata ya kwamba nyani amekamatwa, anapigishwa nduru.
Yes. Mm-hmm.
Sungura akasema, hey, ni nini tena?
Mm-hmm.
Kwani umesahau na maagano?
Yes.
Tulisema hautawahi kula mnyama.
Kula mnyama wa mwituni.
Sasa ni nini tena?
Yes.
Kwa nini umekamata ndugu yangu? Kwa nini unataka kumkula?
Hey.
Wakati alikuwa anaongea, wanyama wengine wakajitokeza kama fisi.
Yes.
Aha.
Mm-hmm.
Sema amen.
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 Kumbuke sasa wote wanamuogopa simba.
Yes.
Wanamuogopa
Simba.
Simba.
simba. Sema amen.
Amen.
Amina.
Sasa bahati ya Mungu, Mungu amempa sungura ujanja wa hali ya juu sana.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Ikawa basi mzee simba anaambiwa aelezee vile kumeenda.
Mm-hmm. Oh yes.
Lakini wanyama wengine kwa sababu wanaogopa simba, sema amina.
Yes. Amina.
Amina.
Simba anasema ya kwamba jamani, nikiachilia huyu mimi sitakuwa na tumaini lingine, nitakufa.
Hey. Yes.
Hivyo munikubalishe nikule huyu tu, na najiapa sitawahi kula mwingine.
Kifo cha njaa. Yes. Mm. Kula mwingine.
Aha.
Chui na wale wengine kama fisi wakasema, kama hutawahi kula mwingine
Yes.
Aha.
Mm-hmm.
basi kula huyo.
Mm-hmm.
Maana hawana uwezo na nguvu ya kusema hapana.
Yes.
Wanaona kama wakisema hapana watakuwa adui wa
Yes.
Mm-hmm.
simba, hivyo watakapopatana hata wao.
Wasimba wataliwa.
Sema amen.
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 Lakini sungura akasema ya kwamba sasa, kwa sababu tu hatuelewi, mnaongea mambo mkiwa wawili na ni kama hatuelewi, ili tuelewe kile kinaendelea, hebu kila mmoja arudi kwa sehemu yake.
Mm. Yes. Eh. Oh yes. Yes. Yake.
Aha.
Kila mmoja arudi pale alikuwa.
Yes.
Wewe simba urudi kwa mtego na tukufukie vile ulikuwa,
Yes.
Aha.
Yes.
alafu tuone vile nyani alikuwa anakuja, na tuone vile ulimuongelesha,
Mm. Yes. Yes.
Aha.
na tuone nyani akikuja kufanya nini?
Yes. Kukufungulia.
Kukufungulia.
Yes.
Oh Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Simba na ujinga wake akaambiwa ya kwamba lazima tunataka kujionea vile.
Mm. Amefanya.
Kulifanyika.
Wewe simba, wacha maneno mengi, rudi kwa mtego.
Yes. Mm-hmm.
Simba anafikiria anatakikana aelezee.
Akarudi. Mm-hmm.
Akarudi wapi?
Kwa mtego.
Kwa mtego.
Akimaliza kuingiza mkia, mtego ukafungwa.
Yes. Yes. Mm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Sungura akasema, mimi Mungu amenipa hekima.
Yes. Yes.
Tukikubalisha simba akule huyu nyani wetu,
Mm.
Aha.
Yes.
na kwa sababu hata kufa, sema amina,
Yes.
Amina.
Amen.
tamaa upata mimba na uzaa mauti.
Mauti.
Amen.
Yes.
Kama tutamkubalisha akule nyani, siku ya kesho atakula wewe fisi, hiyo siku ingine atakula mimi.
Hey. Yes. Yes. Na atakula. Yes.
Hivyo kwa sababu amevunja masharti, dawa yake ni auawe.
Yes. Kabisa.
Oh yes.
Na wanyama wote wakasema, by the way, hapa sungura uko na akili.
Yes.
Akikula huyu nyani kesho, na ukumbuke tayari amefukuzwa na mwenye analima ng'ombe, atakula nani?
Atatukula sote. Yes. Mm-hmm.
Atakula wewe.
Yes.
Hiyo siku ingine akule huyu.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na hivyo ndivyo simba aliuawa.
Aliuliwa.
Nataka nikufundishe nini?
Yes.
Usiogope kuwa na matua maria magĩrĩire, waamuzi ũrĩa ũngĩgũteithia, kwa sababu ya kuogopa watu, watu watasema nini?
Yes. Na uamuzi unaofaa ule ambapo unafaa kusaidia. Yes. Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Usikubali kuishi maisha ya kujifinyilia kwa sababu ya kuuliza watu watasema nini, watu wataongea namna gani.
Yes. Watu watasema nini? Oh yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mpaka unapatwa na depression, mpaka Sumu, mpaka unapatwa na magonjwa, finally mpaka unauawa.
Yes. Yes. Yeah. Kabisa.
Oh Jesus.
Kwa sababu ya kusema ya kwamba by the way ikifika hapa kutishiwa maisha na kudungadungwa.
Mtu anafanyanga nini?
Na vile tulifanya harusi kubwa, nikichukua hatua ya kusema ya kwamba eli niokoe uhai wangu, watu watasema nini?
Watu watasema nini?
Sema amina.
Amen.
Amina.
Tandora.
Hebu nitazame.
Wĩrute gũtua matua marĩa magĩrĩire
Jifundishe kufanya uamuzi unaofaa
ũtekũrora ũrĩa andũ mekuuga.
pasipo kutazama vile watu watasema.
Oh yes.
Angĩkorwo itua rĩu nĩrĩgũgũkũhonokia,
Ikiwa huo uamuzi utakuokoa, ikiwa huo uamuzi
angĩkorwo itua rĩu nĩrĩgũgũteithia,
Amen.
utakusaidia,
rĩtue ũtarĩ na guoya.
Amina.
ufanye bila kuogopa.
Nikimaliza, hakuna mtu anayeishi kwa maisha ya mwenzake.
Yes. Oh yes.
Kila mtu anaishi kwa maisha yake.
Maisha yake mwenyewe.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Yes.
Kila mmoja anaishi maisha yake mwenyewe.
Maisha yake mwenyewe. Oh yes.
Mwanamke hata awe na mimba hata imsumbue, sijaona mahali anaweza akaenda kwa hospitali ibadilishwe na yeye mume wake abebe miezi 3 ati ukaundeithia gukua mũrigo ũyũ.
Yes. Yes. Hakuna. Tinisaidie kubeba mzigo huu.
Maisha ni yako mwenyewe.
Oh yes.
Yes.
Tarora ũcio ũngĩ mwĩre wĩrute gũtua matua
Wĩrute gũtua matua
Jifundishe kufanya uamuzi yale
marĩa magĩrĩire,
marĩa magĩrĩire.
yanayofaa.
na angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka
Na ikiwa kile
Yeah.
nĩ ũragocithia Ngai,
unafanya unamtukuza Mungu,
Amina.
ĩra ũcio ũngĩ thiĩ na mbere.
Thiĩ na mbere.
endelea.
Sema amina.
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 Watu wengi wamekosa kufanikiwa kwa maisha kwa sababu ya misemo
Yes. Ya wanadamu.
Naam.
ya wanadamu.
Yes.
Sijui kama umewahi jiita mkutano ujiulize kwa nini Mungu ili abariki mtu, Mungu hakikisha ametoa huyo mtu kwao.
Yes.
Sijui kama umewahi jiuliza hakuna mtu anafanikiwa akiwa connection na connected na watu wao.
Na watu wao.
Sijui kama umewahi jiuliza kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu lazima utoke kwenyu.
Yes. Yes.
Sijui kama unajua kile kilifanya Yefitha akataliwe kwao.
Oh.
Kama wangempa Weetabix, wamuimbie nyimbo, wamkaribishe, waseme kijana wetu, hakuna mahali angeenda na nyota yake haingeng'aa.
Yes. Yes. Yeah. Angeenda. Haingeng'aa.
Aha.
Oh yes.
Furahi wanapokutenga, furahi unapochukiwa,
Yes.
Oh Jesus.
Yes.
furahi wanapoongea.
Yes.
Yeah.
Wacha waongee, lakini vile wanaendelea kuongea
Yes.
Aha.
hivyo ndivyo nyota
Wanajisukuma. Inazidi kung'aa.
Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
Sijui kama umewahi fikiria hii na watu waone ni watanijibu.
Aha.
Yes.
Kwa nini Mungu anapotaka mwana wa Mungu azaliwe, kwa nini hakuhitaji mbegu ya Yusufu?
Yes.
Aha.
Kwa nini Mungu aliona basi ile mbegu itakayozaa mwana wa Mungu itatoka juu sana?
Yes.
Ni nini hiyo? Maana Mungu alijua.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Kama basi Yusufu ni yeye atazaa mwana wa Mungu,
Aha.
Yes.
Yesu ataanza kuzuiliwa na laana za ukoo wa kwao.
Na watu wao. Yes.
Amen. Hallelujah.
Hivyo kuna mambo mengi yatazuilia destiny,
Ya Bwana Yesu.
na Mungu anataka atimie, amtoe kama dhabihu iliyo bora.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Ndiposa maandiko yanasema kwamba Roho wa Mungu akashuka, malaika akashuka, akamwambia bikira, umebarikiwa kuliko wengine wote, ndani yako utapata mimba ya Roho.
Yes. Amen. Yes. Mtakatifu.
Na wakati huo ni wakati mahusiano yanawaka moto.
Yes.
Ni wakati Yusufu anataka kutoa mahari.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Nenda ufanye utafiti na uchunguze uone ya kwamba mbegu ya kwa kina Yusufu ilikuwa ni mbegu gani.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hivyo wakati mwingine ruhusu Roho wa Mungu afanye kazi yake.
Amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine ni Roho wa Bwana anataka kukupitizia mahali ili ukaweze kupenya. Siku moja nitakuja kufundisha kuhusu watu wa nyumbani.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amen.
Yusufu alijaribu kukatalia kwa baba yake, maana kalikuwa kadogo na kalikuwa kananunuliwa mpaka suti, lakini Mungu alijitahidi akatoe ili kakawe mtu mkubwa.
Yes. Kadogo. Yes. Yes. Yeah.
Aha.
Kabisa.
Usipopatia Roho wa Mungu nafasi, atafanya maamuzi mengine yataumiza moyo wako.
Yes. Mazito kabisa.
Usipojiachilia kwa Roho wa Mungu afanye kazi na wewe, mambo mengine atakayofanya yataumiza moyo wako.
Yes. Yes. Oh yes. Sana.
Yusufu kanakatalia kwa baba yake, maana baba yake akienda anakuja na mutura, anakuja na samosha.
Mm-hmm. Yes. Anamletea.
Mungu akaona, aha, hii upendo unapendwa na watu, oh, hii upendo unapendwa na watu wenyu.
Wewe. Napendwa na watu wengi.
Aha.
Mm-hmm.
Hizi shangwe unazipata kwa watu wenyu,
Aha.
Yes.
haziwezi zikafanya nyota yako ing'ae.
Oh yes.
Wakati mwingine wacha wakuteme mate, wacha wanene, wacha wakukane, ili nyota yako ikaweze kung'aa.
Yes. Yes. Iweze kung'aa. Oh yes.
Amina. Oh, mighty God. Hallelujah. Glory.
Amen.
Mm. Yes.
Hakuna aliyefanikiwa kwa mikono ya baba yake.
Mm-mm.
Oh yes.
Awe, hakuna.
Hakuna.
Mm-hmm.
Hata maandiko inasema ya kwamba basi mama yake anaitwa nani? Jakufu, mama yake Yakobo.
Yes.
Kamwambia kwa sababu Yakobo kumechacha.
Yes.
Kumechacha na ndugu yako atakuua.
Yes.
Fanya hivi, ondoka.
Mm.
Kwenda kwa aniko yako.
Oh yes.
Nenda huko ukamtumikie, nenda ukawe mtumwa.
Yes.
Yakobo anaonekana akinawiri kwa watu hata hawajui.
Mm.
Yes.
Kwa Labani.
Hallelujah.
Sema amen.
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 Halo.
Hello.
Hello.
Ndiposa Yesu anasema
Mm.
Yes.
adui za mtu ni wa nyumbani mwake.
Ule wa nyumbani mwake. Oh yes.
Mm.
Adui
Za mtu
Za mtu
ni wa nyumbani
mwake.
mwake.
nyumbani mwake.
Mm.
Yes.
Naye Mswahili akasema kikulacho.
Kinguoni mwako.
Kimo nguoni mwako.
Yeah.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Hivyo ukitaka kufaulu, sisemi tuwachukie,
Aha.
Mm-hmm.
lakini ukitaka kwenda mbali.
Yes.
Mm.
Na hapa kunaonekana ndiposa ya kwamba mama wa Yesu anataka kusumbua Yesu wakati Yesu anafundisha.
Yes. Yes.
Wakati anafanya nini?
Anafundisha.
Anafunza.
Alafu mama yake akiwa hapo na Yesu na ndugu zake wanasema kama wewe na mwana wako ndani halali hajakula, aitwe nimepika mihogo.
Mm. Mm.
Yesu anasema nani? Mama yangu na baba yangu na wale tumezaliwa pamoja ni
Walio. Yes.
Yes.
wale tayari wako in the house of the Lord.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hivyo kama basi Yesu angesikiza mama yake hangefanyika kitu.
Uh-huh, uh-huh. Oh yes. Amen.
Hivyo wakati mwingine ni wega kumagara, ĩro ũcio ngĩmwĩre nĩ wega kumagara.
Ni vizuri.
Ni wega kumagara.
Ndũmwĩre nĩ wega kumagara.
Ni wega kumagara.
Nĩ wega kĩ?
Kumagara.
Nĩ wega kumagara.
Yes.
Na ukiwa uko hapa mahali unafanya kazi, umezungukiwa na watu wenyu, hautawahi tokea.
Yes. Mm. Mm-hmm. Wezi.
Ukiwa uko hapa na mahali hata unakaa umezungukiwa na watu wenyu,
Mm.
Aha.
Yes. Wezi faulu.
na kwanza iwe ni wewe mdogo,
Mm.
Mm.
usigojee, usigojee. Sema amen.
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 Na ndiposa ya kwamba wewe leo uko Nairobi, ulitoka kwenyu.
Mm-hmm.
Yes.
Maana wengine wakisema ya kwamba anunue ng'ombe ya maziwa.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Haikerogwa na mtu wa habari,
Mm-hmm.
Hapo tu.
ikerogwa tu na anti yake. Amehe ihiga rĩa toci.
Mm.
Amehe kĩ?
Ihiga rĩa toci.
Ampatie betri ya tochi.
Wewe uko na tumaini kubwa sana, itarogwa.
Mm.
Watasema naenda awekwe gavana.
Eh.
Ndiposa adui ya mwalimu ni mwalimu mwenzake.
Kabisa.
Mm-hmm.
Adui ya mchungaji ni mchungaji mwenzake.
Oh yes.
Kweli.
Jihadhari sana.
Mm-hmm.
Kabisa.
Jihadhari.
Sana.
Sana.
Mimi nimeona watu wamebarikiwa na wameinuliwa,
Aha.
Yes.
alafu wanatoka hapa wanaenda kwao.
Mm-hmm.
Wanaenda
Kwao.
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 Wow.
Mungu amembariki anaenda akigawa pesa.
Mm-hmm.
Mm.
Baada ya miezi miwili ni maskini, hana kitu.
Oye hai.
Maana pesa yake kumbe ilizikwa pamoja na mbolea ya ng'ombe.
Mm-hmm.
Na wale walizika ni wale walisema na watoto wangu nimesomesha na hakuna mahali walienda. Na huyu hata hana certificate.
Mm, huyu.
Hiyo gari amekuja nayo. Wanaketi wanasema ya kwamba azimwe.
Mm.
Afanya nini?
Azimwe.
Azimwe.
Afanya nini?
Azimwe.
Afanya nini?
Azimwe.
Zimwe.
Azimwe. Sema amen.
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 Mungu na akusaidie sana.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Otherwise ukitaka kunawiri, survive na watu ambao wasiokujua.
Yes.
Mm-hmm.
Kabisa.
Lakini sio watu kila wakati wanakukumbusha vile ulikuwa unajikojolea na vile ulikuwa umekuliwa na dutu.
Mm-hmm.
Kila wakati wanakuambia sasa unakumbukaga hata uliacha shule. Wachana wao.
Mm-hmm.
Bashi.
Utaishi hapo ukiwa maskini, ukiwa mjinga, ukiwa ngamia.
Yes. Mm.
Hakuna mahali utaenda.
Mm.
Sema amen.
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 Lakini ukitokea kwa wale watu ambao hawakujui, nyota itang'aa.
Yes. Itang'aa.
Nyota itafanya nini?
Itang'aa.
Nyota itang'aa.
Itang'aa.
Amen.
Hallelujah.
Tuthiaga kũmatha.
Tunaenda kutafuta.
Sema amen.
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 Eni. Hivyo kuanzia leo Mungu akusaidie.
Amen.
Na hata mimi Mungu anisaidie.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Halo.
Hello.
Kuna point nimekuambia na uende ufanye uchunguzi. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwa mikono ya watu wao.
Mm. Hakuna.
Hakuna aliyefanikiwa hapo karibu na Na watu wao.
watu wao.
Hakuna. Sema amina.
Amen.
Hata Musa nyota yake iling'aa wapi? Nyota yake iling'aria pale Misri.
Yes.
Pale Pale Misri.
Misri.
Hapo ndio Musa alisaidikia na nyota ikang'aa.
Yes.
Otherwise kama angekaa hapo tu na mama yake, angekuwa tu mtu wa kutega samaki. Mtu ambao hana maono na hana nini.
Hana mbele wala nyuma.
Yes. Na kama vile tunajua kwamba ukiwa hapa na baba yako alikuwa anafanya kazi ya kuuza mafuta ya taa. Usipovuta elio hata wewe utauza hiyo.
Utauza mafuta hiyo hiyo.
Kama umlilelewa na baba yako alikuwa butcher, hata wewe ukiwa mkubwa hauna maono isipokuwa ya kuuza nyama. Kama mmelelewa na makaa, hata wewe Na ndipo unapata ya kwamba mwalimu hakosagi mtoto atakuwa mwalimu.
makaa.
Muteti ndaga mwana gũtuĩka kĩ?
Mwanasiasa lazima awe na mtoto mwanasiasa.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amina.
Ndahoya ta ũrĩa Ngai atũire muoyo.
Kwa jina la Yesu.
Kama kuna kamba ziliwekwa zizuilie hatima yako leo nazikatakata kwa jina la Yesu.
Yes.
Kama kuna ukuta uliosimama mbele yako, yani ukuzuilie, leo tunabomoa
Jina la Yesu.
Kristo.
Tara ũcio ũkĩmwĩra ĩtĩkĩra kumagara.
Ĩtĩkĩra kumagara.
Ndũmwĩre ĩtĩkĩra
Kubali kutoka uende.
Kumagara.
Ĩtĩkĩra kĩ?
Kumagara.
Oya Biblia yaku.
Chukua Biblia yako.
Yesu ni mbegu iliyotoka juu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Na kupitia damu yake sisi tumekwisha kununuliwa.
Amen.
Sijui kama hii point utaishika. Nimekuuliza kwa nini Yesu hakuzaliwa na Yusufu? Maana Mungu hajahitaji DNA ya mwanaume kwa mwana Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Hivyo kutoka pale kuna bloko iliwekwa.
Yes.
Ili Yesu asifuatwe na laana, asifuatwe na laana ya kwao.
Yes.
Na sisi tumekwisha kununuliwa.
Yes.
Hey! Kununuliwa maana yake ni tufanyishe damu kazi. Hivyo wakati mwingine tujifunguanishe na nira na madhabahu ya ukoo.
Yes. Yes.
Maana sisi tumekwisha kununuliwa kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Mwana kondoo.
Amina.
Amen.
Oh, yes.
Hata kama kwetu hii haifanyiki, kwangu itafanyika.
Amina.
Maana mimi sio wa kwao.
Yes.
Nimekwisha kununuliwa kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya bei ghali ya mwana kondoo. Amen.
Hallelujah, Jesus.
Sema amen.
Amen.
Hivyo wakati mwingine ukiingia kwa maombi, sana sana maombi ya usiku, jifunze kuomba na kukataana na kufunja funja madhabahu ya ukoo.
Yes. Amen. Yes.
Sema amen.
Amina.
Niliwaambia siku ya Sunday pale malaika wa Mungu ama nabii alipatana na Elisha.
Yes. Yes.
Nabii akaambia Elisha, niwe mwanake, Mungu amekuita ukamtumikie.
Ni wewe kijana.
Hata hakupatiwa nafasi ya kwenda kuomba baba yake ruhusa. Sema amina.
Amina.
Na wakati Elisha alichomoka hivyo, watu wa kwao walisikia mugurumo.
Yes.
Kijana aliyekuwa anaitwa Elisha sasa ni nabii mkubwa, amesaidia watu kuponya mji wao.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Kweli. Hallelujah.
Halo?
Halo.
Otherwise tukiangalia maandiko, maono ya Elisha ilikuwa ya kifamilia, ilikuwa ya kuchunga ng'ombe.
Kabisa.
Wakati mwingine fungua macho. Hebu jaribu kutageria kuringithania pande hii ni nabii anaponya mji. Anaponya Na pande hii
mji.
Yes.
anachunga ng'ombe.
Iwe haifanani.
Kama hangejijua, angeishi kuchunga ng'ombe.
Yes. Kabisa.
Na yeye ni nabii mkubwa.
Yes.
Mungu atainvest nguvu yake kwa mifupa yake.
Yes. Oh yes.
Hakuna mtu mwingine mifupa yake imewahi fufua mwanadamu isipokuwa mifupa ya Elisha.
Oh yes. Ya Elisha.
Hivyo kama angekaa hapo na watu wao bila maono.
Yes.
Halo?
Halo.
Maisha yake angekaa tu hapo akinuka nini?
Mbuzi.
Akinuka mbũri.
Ng'ombe.
Na akinuka tu ng'ombe.
Kabisa.
Halo?
Halo.
Na ndiposa hata Mfalme Daudi alipata roho ya rejection.
Yes.
Akataliwa na watu wao.
Kabisa.
Maana akiwa kwa mikono yao, nyota haiwezi
Aha.
Haiwezi kang'aa.
That is the
Kabisa.
Wakati mwingine wacha wakutenge,
Yes.
Amina.
wacha wakuondokee, lakini wangejua
Oh yes.
Yes.
wakati wanakutenga unakaribia hatima yako.
Yes. Amina.
Wakati wanakutema mate wanasema hauna akili
Aha.
Hey.
timamu.
Oh.
Bwana anatafuta mpenyo wa maisha yako.
Amina. Oh yes.
Hallelujah.
Halo,
Hello.
Hello.
maana maandiko inasema ya kwamba alitengwa,
Yes.
Yes.
alichukiwa
Aha.
Kabisa.
na watu wao.
Mm-hmm.
Kwa nini kijana mdogo anaenda kulisha ng'ombe zaidi ya 100 na kuna wengine vimoda?
Mm. Kabisa.
Wewe unafikiria Daudi hajawahi ambia baba yake kuna dubu?
Shawa.
Amewahi mwambia kuna simba, lakini
Kweli.
Liwaambia hawashughuliki.
hawangejali, hawataki kujua.
Eh.
Yeah.
Sema amina.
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 Wakati mwingine pelekwa kwa kona, pelekwa
Yes.
Kwa kona.
Kwa kona.
kwa kona.
Oh Jesus.
Sema amen.
Amen.
Lakini vile tu anaendelea
Aha.
Yes. Ndivyo
kukuondokea nake
Yes.
nakaribisha kwa Mungu.
Ngai nĩ hĩndĩ aragwetha
Naye Mungu ndiye anakutafuta.
Amen.
akũrogote kũrĩa arĩ.
Yes.
Yes.
Ngai egocithie nawe.
Mungu ajitukuze na wewe.
Amina.
He mũndũ ũranyita nĩ atĩa ndĩrauga?
Kuna mtu anashika vile anasema.
Yes.
Ndĩroria kwĩ mũndũ ũranyita nĩ atĩa ndĩrauga?
Kuna mtu anashika vile ninasema.
Amina.
Kama Mungu alifanya mchezo ama kama Mungu kana Ngai nĩathakire mũthako mwega
Kama Mungu alicheza mchezo mzuri
ili Yesu asifuatwe na laana ya ukoo wa kwao.
ya ukoo. Yes.
Na sisi tumekwisha kununuliwa kwa damu ya kondoo.
Kwa damu.
Yes.
Amen.
Watakuwinda lakini hawatakupata.
Hawatatupata.
Amina.
Hiyo laana ya kwenyu, laana inayofuata majina, laana
Oh. Ndio.
Haitanipata.
inayofuata damu,
Yes.
Haitanipata.
laana ya udongo isije ikakuona.
Haitanipata. Amen.
Ina mkono sema laana ya udongo
Yes.
Laana ya udongo sije
isije ikaniona.
Isije
Sema
ikaniona.
ikaniona.
laana ya damu
Laana ya damu
Laana ya damu sije
isije ikaniona.
isije ikaniona.
ikaniona.
Laana ya majina
Laana ya majina
Laana ya majina isije
isije ikaniona.
isije ikaniona.
ikaniona. Amen.
Glory to Jesus.
Sema amen.
Amen.
Kama uko hapa
Yes.
na umeitwa Wambui
Eh.
Mm-hmm.
na kwenyu kuna Wambui, si lazima ubadilishe jina.
Aha. Eh.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kwani Nyeri hakuna Wambui?
Mekuo.
Wako wengi.
Huyo Wambui anaweza akafuatwa na laana ya Murang'a?
Mm-mm.
Bana.
Haiwezekani.
Eh.
Hivyo hata mimi, hata nikiwa naitwa Wambui kama nyinyi,
Yes.
Yes.
laana ya kwenyu
Hey.
Haitanipata.
Hey, hey.
ina mikono sema ipigwe na upofu
Ipigwe na upofu
Ipigwe na upofu.
kwa jina
la Yesu Kristo Nazareti.
La Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
maana sisi
Yes.
Tumenunuliwa.
wana wa ahadi.
Tumenunuliwa. Amen.
Amina. Hey.
Nimekuambia wana wa ahadi, Bwana huwatengenezea mlango wa kutokea.
Amen. Wa kutokea.
Amina.
Amen.
Mlango
Wa kutokea.
Nakutokea.
Mlango wa kutokea. Leo nataka kuongelea kuhusu dhamiri iliyo
Yes.
Yes.
uhai.
Iliyo hai.
Dhamiri iliyo nini?
Iliyo uhai.
Iliyo hai.
Marko 4 mstari wa 26. Marko 4 mstari wa 26.
Inasema pia akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu apandaye mbegu
Mtu aupandaye mbegu shambani.
shambani. 27 inasema akiisha kuzipanda usiku na mchana
Aha. Ehe. Usiku kila mmoja afunge Biblia yake sasa na unitazame.
Na mchana.
Leo kuna kitu nataka nikupe ufunuo wake.
Yes.
Hallelujah.
Hebu nitazame. Kwa nini watu wengi wanafanya kazi kubwa na haina matokeo?
Mm-hmm.
Kwa nini watu wengi wamejaa jasho na haoni faida ya jasho yao?
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
Kwa nini wengine wanapanda na hawavuni?
Mm-hmm.
Kwa nini wengine wanavua, wanapanda nyingi na wanavuna kidogo?
Wanapata chache.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen. Hata wakiweka mbolea, hata wapande kwa mchanga ulio mzuri.
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
Sema amen.
Hey.
Amen.
Kwa maana kuna siri moja watu hawajui.
Yes.
Watu hawajui.
Mm-hmm.
Mtoto umuleavyo hivyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo hakuwavyo. Yes.
Aha, tuthie pastor.
Inasema pale 26, pia akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu ambaye
Aha. Pia akawaambia ufalme wa Mungu unafanana na mtu ambaye apandaye mbegu shambani.
apandaye mbegu shambani.
Ambie mwenzako tayari amepanda.
27 inasema
Tayari amepanda.
Huyu ni mtu amebarikiwa, ako na shamba.
Yes.
Ya pili amebarikiwa, ako na mbegu na tayari amepanda.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Na kupitia haya mafundisho unikubalishe, maana kwingine nitatoka nje nikikuletea matokeo ya lile jambo najaribu kuongelea.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hebu niguze kidogo. Sema amina.
Yes.
Amina.
Amen.
Kuna andiko linasema basi wakati pepo amemtoka ndani ya mtu, huyo pepo ukaa jangwani.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Ukaa jangwani.
Yes.
Lakini masiku ya kisonga songa anasema wacha nirejee nione kama Nyumba niliyotolewa kama iko na nafasi.
Yes. Hey. Yes. Yes.
Akipata nafasi anaendea pepo wenzake.
Yes.
Wanarudi wakiwa saba, na maandiko inasema yule mtu anaharibika Kuliko mwanzo.
kuliko mwanzo. Yes.
Shinda sio kusikia sauti ya Mungu.
Ah, ah.
Shinda sio kuokoka. Lazima uzingatie.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lazima ufanye nini?
Uzingatie.
Kwa nini watu wengi wanaokoka baada ya miezi kadhaa wana backslide?
Ehe.
Kwa nini watu wangetamani kumtumikia Mungu kama Paulo anasema, moyo wangu unatamani kutenda yaliyo mazuri, lakini sijui ni nini kinafanyika.
Yes.
Huwa najipata nikitenda yale niliyochukia.
Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kwa nini watu bado wameokoka na bado wanapatwa na attack ya demon? Kwa nini watu bado wanasema Jesus is my personal savior na bado wananyongwa?
Na maroho.
Kwa nini watu wanaomba na wanalala na Biblia na usiku wanapatwa na spiritual husband?
Kabisa.
Bado wanalipiwa. Shida sio kuokoka.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na kama hili neno nalipeana hapa, hiyo ni kama mbegu napanda.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Watu wengi wako na shida na wako na roho ya kusahau.
Sana. Sana.
Kwa sababu Sunday nilikuhubiria Mr. Chairman.
Yes.
Lile neno umelifanyisha kazi. Kwa sababu uko hapa na unaniangalia na wengine wako kwa online.
Yes.
Lile neno ulipatana nayo.
Hey.
Je, ulifanyisha kazi? Sema amina.
Amen.
Leo kuna kitu inaitwa CBD.
Yes.
Hii ya watoto. Wanaitishwa inaitwa CBD.
CBC.
C?
CBC.
Wanafanyishwa vitu zingine, unapata kwamba mtoto anakuambia sijui anataka apeleke mkate mzima, wanaitishwa vitu unashindwa ni za nini? Maana sio kufundishwa tu, wafundishwe na hata waonyeshwe Yes.
Practical. Practical.
Neno linapofika kwako, ulichukua hatua gani?
Yes.
Yes.
Hapa kunapaswa kuwa na manabii na watu wakubwa, magiant wa kiroho.
Yes. Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Wale wanapaswa kuwa wanasikia neno na wanalifanyisha kazi.
Na Yes.
Maana linawajenga.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa nini mtu akifungiwa mahali akule nyama ponya, nyama choma, akule fry, akule nini, hata mwili wake lazima utabadilika.
Yes. Yes.
Wewe kwa kiroho umebadilika na unakula usiku na mchana.
Kabisa.
Kama mtu akikula nyama na vitu zingine, lazima akafanya nini?
Yes. Aifanyishe kazi.
Lazima abadilike.
Abadilike.
Utapata akona health, yani akona afya.
Yes.
Kwa sababu ya kile anakula.
Kabisa.
Madaktari wanasema kwamba tukule greens na tukule fruit.
Yes. Tupate afya nzuri.
Sema amen.
Amen.
Sasa kuna watu wanazoea kulipata neno la Mungu, lakini haliwasaidii hata linapofika ndani ya mioyo yao hawalifanyishi kazi.
Yes. Yes.
Ndiposa bado wanakonda kiroho.
Wamekwama.
Sema amina.
Amen.
Kama kidogo nimekupa point.
Yes.
Unapoenda kwa maombi ya usiku, hakikisha unaomba maombi ya kukatana na laana za ukoo.
Amen. Yes. Za ukoo. Yes.
Maana wewe umenunuliwa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Katana na maroho ya kukurudisha nyuma, maroho ya kunirudisha pale nilianzia.
Yes. Amina. Yes. Amen.
Katana nayo.
Oh yes.
Ufalme wa Mungu ni kama mkulima aliyepanda mbegu.
Amen. Amina.
Ambia mwenzako amepanda.
Amepanda.
Sema amina.
Amina.
Na mimi usiku na mchana napanda kwenyu.
Yes. Amen.
Nafanya nini?
Panda.
Napanda.
Yes.
Hata leo napanda.
Amina.
Aha.
27 inasema akisha kuzipanda usiku na mchana.
Akisha kuzipanda Sikia, usiku na mchana.
Oh, yes.
Kwa sababu tayari anajua kona kazi.
Yes.
Tayari anajua kona kibarua.
Amen.
Mtu mwenye mtoto mdogo halali kama mkubavu.
Yes. Oh yes.
Mtu mwenye kona mtoto mdogo
Halali fofofo.
Halali kama mjinga ambao hajielewi. Maana akona mtoto.
Yes.
Hata ukimuona akikata kuni kidogo kidogo anatega sikio.
Yes.
Kama mtoto anafanya nini?
Analia.
Analia.
Anaweza kuwa ameamka.
Yes.
Maana kona mtoto lazima amtake care.
Yes.
Ili yule mtoto siku ya kesho afanyike mtu mkubwa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema tayari kama amepanda Usiku na mchana atazingatia kuangalia mbegu aliyopanda.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Habari ya kukomaa kwa ile mbegu na kukua, hiyo sio kazi yake, lakini kazi yake, sema amen.
Oh yes. Mm. Kupalilia, kuziangalia. Amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amina.
Kuna kozi zingine sio lazima uzipate shule.
Yes.
Baba yangu mzazi alipenda sana kunifundisha mambo.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Na nilikuwa nanilazimisha baka ananigonga ananiambia hii hautaipata shule.
Mm.
Ananiambia wakati kuku amelalia mayai, umwekee mayai.
Yes. Mm.
Baada ya siku 7 unapaswa kuenda na torch.
Yes. Amen.
Utaangalia yale mayai yako na watoto na yale hayana.
Mm.
Usimchokeshe kuku bure.
Yes.
Lakini mkubavu hata akiwekea kuku mayai itafikisha mpaka siku 40.
Yeah. Angalia.
Mjinga kama hiyo kuku.
Mm.
Maana hata kuku haijui masiku imepita.
Mm.
Napaswa kuwa na watoto na 21 days.
Oh yes.
Sasa kuku inakulaga na inaendelea kulalia. Na ni miezi ya pili inaendelea kukonda.
Kabisa. Mm.
Sasa aliyekea mayai hakuna tofauti yake na kuku.
Yes. Sawa.
Maana kuku inapaswa kutoa na 21 days.
Siku 21. Yes.
Sasa imefika 25.
Mm.
Na bado uko na tumaini.
Yeah.
Bado unajenga kiaga ya kuweka vifaranga.
Mm-hmm.
Halo?
Halo?
Akaniambia kuja. Inaangaliagwa hivi na torch.
Yes.
Unaona hii haiwezi kuwa na hii haiwezi.
Mm.
Na kuna wakati ukiangalia upate ngo, hakuna hata moja.
Hakuna hata moja.
Sasa badala uchokeshe kuku unaiondoa.
Iondoa. Mm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Huyu ni mtu mwenye kupanda mbegu.
Yes.
Maandiko inasema kwamba usiku na mchana atazingatia.
Yes. Yeah.
Hallelujah.
Lakini wengi wanakaa maisha ni kama hawana maono.
Oh yes.
Eh?
Mm-hmm.
Hawana nini? Maono.
Maono.
Ndipo unapata kwamba watu wanaendanisha na vile dunia iko.
Ilivyo.
Wimbo ikikuja anguka nayo, hata wewe unasema anguka nayo.
Mm-hmm.
Wewe unatembea vile dunia iko. Wimbo ukitokea hata wewe unashika hiyo. Kwa nini umechanganyikiwa? Kwa nini basi umekaa kama mtu mwenye hana maono?
Oh.
Aha. Hallelujah.
Eh?
Eh.
Mutumia wothe wĩna mwana
Mama yote aliye na mtoto
ndaikaraga ta mutumia ũtarĩ mwana.
hakai kama yule asiyekuwa na mtoto.
Mutumia wĩna mũthuri
Mke ambaye ako na mume
ndaikaraga ta mutumia ũtarĩ kĩ?
Muthuri.
hakai kama yule asiye na kuwa na mke na mume.
Mwenye hana mme hata mushene anaweza ikula mpaka saa 3 ya usiku, si anajua ya kwamba tumbo ni yake tu.
Mm. Mm.
Yeah.
Na mutumia wĩna mũciĩ, sema amina.
Lakini aliye na boma. Amen.
Amina.
Hata anajuaga masaa ya watoto wake kutokea shule.
Oh yes.
Yes.
Anajuaga ya kwamba mimi ni mke wa mtu.
Wa mtu.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mimi ni mke wa mtu.
Yes.
Sema amina.
Oh yes. Amen.
Mtu mwenye ako na biashara huamuka early in the morning, lakini mwenye hana mahali pa kwenda hata amuke saa 3, hiyo ni ya kwake.
Yes. The morning. Yeah.
Hata saa 6 ni ya kwake.
Mm-hmm.
Sasa huyu tayari amepanda mbegu, lazima zingatie usiku na mchana.
Yeah. Yes. Na mchana.
Aha.
27 inasema, akisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala au ameamka, mbegu huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo.
Ndiposa nimekuambia kazi ya kukua sio kazi yake, lakini yeye mwenyewe lazima aangalie.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Wakati zinahitaji mbolea anaweka, wakati zinahitaji maji anaongezea.
Yeah.
Kazi yake ni kuangalia na kufanya yale anapaswa kufanya, naye Mungu afanye Ngai arute wĩra wake na mũndũ arute wĩra wake.
Kabisa. Yeah. Yake. Mtu afanye yake, Mungu afanye yake.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Lakini utapata kwamba kuna mtu alipanda mbegu.
Yes.
Oh, hii. Na mbegu aliyopandwa ni mbegu anapaswa kufanyika mtu mkubwa, lakini yeye hazingatii.
Yes. Oh yes. Mm-hmm.
Hafanyi nini?
Hazingatii.
Hazingatii. Hata kama ya kwamba mbegu ilikuwa ya gharama kiasi gani, asipoitunza wakati nahitaji maji anaipa maji.
Yes. Oh yes.
Rimwe mũgũnda nĩ ũragĩrwo.
Mm-hmm. Wakati mwingine shamba inashughulikiwa.
Watu wanapita wanasema, hey, mũgũnda ũcio nĩ wa ũcio worĩrwo ũguo.
Hiyo shamba imepotelewa.
Andũ matirigagwo nĩ mũgũnda wa kĩgũta,
Watu hawezi shindwa na shamba la mvivu.
maana mahindi na maharagwe inatoshana na ile tunaitaga ria magugu.
Mm-hmm. Inatoshana na magugu.
Mũgũnda ũcio nĩ na mwene mwe ĩ ona ti kĩonje,
Na mwenyewe yuko si mlemavu
ona ndarĩ mathare, ako na akili zake timamu.
kabisa.
Na wengine wanaposikia harufu ya mvua, kesho wanaenda shambani wahakikishe wameweka mbegu yao salama, kwa sababu wako na maono.
Wanaendelea kupalilia. Wanazidi. Yes. Ya vizuri. Yes. Yes.
Nimepanda zikiwa ndogo, lakini wakati wa kuvuna nitavuna
Yes. Yes.
Machozi. Kila wakati wa kuvuna, vuna kwa furaha.
Vuna kwa furaha. Navuna kwa furaha. Oh yes.
Ufalme wa Mungu unafananishwa namna hiyo.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Kwa nini watu hawakui kiroho? Mimi sikuzaliwa nikiwa pastor. Sema amina.
Amen.
Yes, nilinyonja kama watoto wengine. Sema amina.
Amen.
Na nilipojua nimeitwa na mwito wa Mungu, na kama ningeenda kusomea makanika, bado ningekuwa najua ka 12 na ka 13 na ka 14.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ningekuwa najua ya kwamba kila spana ya kufungua. Lakini ningekuwa mbali sana na mwito wangu.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kwamba kile kimepandwa ndani yangu, hata mimi mwenyewe nilizingatia.
Yes.
Na by the way, asante kuliambiwa namna gani?
Yes.
Jehova alisema namna gani?
Yes.
Nazingatia maana ndani yangu tayari kumepandwa mbegu.
Yes. Njema. Amen.
Sema amen.
Amen.
Shetani akamwambia Yesu, tulia, tulia, unajifanya wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
Sikumeandikwa.
Yes.
Shetani alikuwa amesoma wapi na wakati wa kukua na online? Alikuwa amesoma kwa kitabu.
Kwa kitabu.
Yesu akamwambia hata mimi niko na mbegu.
Yes.
Kumeandikwa usiwahi inamia Mungu mwingine ila Jehova Mungu wako.
Usimjaribu. Yes.
Kama hangekuwa na mazao na matunda ya ile mbegu, hangeweza kumshinda shetani.
Yes. Oh yes.
Na wao wakamshinda kwa ushuhuda wa midomo yao na damu mwana kondoo.
Vinywa vyao. Ya mwana kondoo. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Aha.
28 inasema udongo huifanya iote kuwa mche, halafu suke, kisha nafaka kamili kwenye suke.
Aha.
29 inasema lakini nafaka inapokuwa imekomaa, mara mkulima huingia shambani na muda wa kuvunia, maana mavuno yamekuwa tayari.
Aha. Mavuno yamekuwa Mavuno yamekuwa tayari.
Tayari. Amen.
Nitazame, nimekwambia kwa sababu ya muda, sio maandiko yote nitanguza kwa kusoma.
Yes.
Lakini kwa sababu ya kwamba tayari yako ndani yangu, nikubalishe nianguze.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba mtu mmoja akabarikiwa.
Yes.
Na akawa na shamba kubwa.
Amen.
Akapanda mizabibu ama akapanda matunda ya mti mwingine.
Yes.
Na akaweka metagwo atia ngombo,
Akaweka watumishi Yes.
wachunge shamba lake. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua mmea ambao amepanda unapaswa kuvunwa na muda wa miezi 8.
Yes. Yes. Oh yes.
Hivi akagojea apigiwe simu aambiwe mazao yamekomaa.
Yes.
Akaona mwezi wa 9 umepita, mwezi wa 10 na 11, mwaka ukaisha.
Yes. Yes.
Oh, yes.
Maandiko inasema ya kwamba akakwenda shambani yake la kisirani.
Yes.
Na akasema zimechelewa, napaswa nikate, nipande maovakando, nipande mmea mwingine.
Mavuno. Yes.
Lakini watumishi wake wakanyenyekea, wakamwambia jamani, subiri kidogo, tuone kama tutapata matunda, tutapata mazao.
Yes. Yes. Yale. Oh yes.
Watumishi wakamwambia angalia vile ni nzuri angalia imebakisha kidogo.
Kabisa.
Na jamani, hata yeye mwenyewe alipoangalia akaona by the way zimenona, ziko sawa.
Yenyewe ni ukweli. Yes.
Akarudi nyumbani akagojea, sasa ni mwaka wa pili.
Yes.
Akagojea mwaka ukafika na nusu.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba mmea wake ukafikisha miaka 2. Akakwenda na hasira akasema, hapana, hii ni roho ya kucheleweshwa.
Ya kucheleweshwa.
Heri ningepanda ngano, heri ningepanda mihogo.
Yes. Oh yes.
Lakini watumishi wakamwambia, subiri kidogo, subiri Angalia mwenzako muulize, mpaka lini utangojewa?
Kidogo.
Mpaka lini utangojewa?
Muulize, mpaka lini utangojewa ulete mazao?
Mpaka lini
Utangojewa ulete mazao.
Muulize, mpaka lini utangojewa ulete mazao?
Mpaka lini Utangojewa ulete mazao?
Akasema raundi hii lazima nikate, lazima nikate Hey.
Kabisa.
Watumishi wakamwambia, boss, kidogo tu, kidogo tu boss.
Yes.
Vile tunaona hata tumegugo. Tumegugo. Na tunaona ya kwamba ikiwa kwanza unaona hivi imechelewa, itazaa sana. Hivi imechelewa, itazaa mpaka ikulipe miaka iliyochelewa.
Miaka yote.
Mwenye shamba anakasirika, anasema hata kama ni nzuri inaniletea faida gani?
Yes.
Hata kama Sema Yesu ni Bwana, ananiletea faida gani?
Hey. Kuna.
Hata kama ameokoka miaka 10, faida gani?
Yes. Aliyoniletea.
Sema amen.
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 Sikatai ameokoka kuvaa najua.
Kabisa.
Ushuhuda kona nzuri sana kutoka hapa mpaka Mombasa. Lakini sioni mazao.
Zao. Hiyo wokovu.
Sioni mazao.
Oh Jesus.
Hakuna hata mtu mmoja amewahi badilisha.
Yes.
Hata kama hata hubiri, siawe na mienendo mizuri.
Oh yes.
Aha.
Ivutie mtu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Si hata kama sio watu wote, siafanye mume wake aokoke, siafanye watoto wake wamuogope Mungu.
Yeah. Yes. Yes.
Amen.
Mwenye shamba akaambiwa, boss, usikasirike, ipe miezi mingine miwili.
Yes.
Mwenye shamba anaangalia shamba yake anasema, si bado inakula bolea yangu, si bado maji nalipa bill, si bado nyinyi nawalipa si bado nawalipa mshahara, si watumishi wangu nawalipa mshahara, maana muko kazini.
Yes. Kabisa. Yes. Yes.
Lakini hiyo mshahara inatoka wapi? Maana mimi shamba hainiletei mazao.
Yes.
Hiyo mshahara natoaga wapi? Kwa sababu si hatujavuna. Mtumishi akamwambia, tulia, tuipe mwaka mwingine.
Oh yes.
Hata kama aliongezea mwaka mwingine, maandiko inasema hata mwaka wa tatu hazikuleta mazao.
Yes. Yes. Mazao.
Akakuingilia kwa shamba na hasira, akasema, nimewapa dakika 30, sitaki kujua, nataka zote zifagiwe na ziwekwe chini.
Yes. Yes. Zikatakata.
Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine Roho wa Bwana anangojea ulete mazao kwake. Na ndiposa Mungu hapendezwi na kifo cha mtu mwenye dhambi.
Yes.
Ngai endaga andũ othe mahonoke magĩe na muoyo ũrĩa wa tene.
Anapenda watu wote waokoke wapate uzima wa milele.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kutoka uanze kufuata Samueli, jambo gani jipya kwako?
Yes.
Je, umejua kufanya maombi? Je, umejua kufanya ibada? Je, umejua kuogopa Mungu? Je, umemkaribia Mungu ama bado unatorokea Mungu? Kwangu naweza nikawa na huzuni kwa sababu ya kwamba mimi ndio nine niye ngombo ya Ngai.
Mimi ndio mtumishi wa Bwana.
Naweza kuwa nikiumia sana nikipata mshahara wa bure. Mshahara
Wabore.
Wa bure.
wa bure. Mshahara wa bure. Maana Mungu ameniaminia wewe ubadilike.
Yes.
Na kwa sababu ya kwamba kazi yangu ni hii. Sema amina.
Amen.
Kanisa hainilipagi ama mnanilipaga? Hamunilipagi. Hamujawahi niletea bahasha mwisho wa mwezi. Hamujaniajiri. Mimi nimeajiriwa na Mungu. Nimeajiriwa
Na Mungu.
Na Mungu.
na Mungu. Sijawahi ona kanisa imeshikana inibaia sati. Na Mungu nishughulikia mimi. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu.
Oh yes.
Hallelujah.
Sijawahi baiwa gari na kanisa.
Eh.
Mungu angalia, anaona huyu ni mtumishi wangu.
Yes. Oh yes.
Sasa kwangu naweza kuwa nikiumia, maana napata mshahara wa bure. Kama kwako hakuna mazao, kama hakuna mafanikio.
Hakuna mabadiliko.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini wakati mwingine najitia nguvu, najitia moyo, maana sikuitwa kwa watu wote.
Yes. Kabisa.
Sema amen.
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 Sikuitwa kwa watu
Wote.
Wote.
wote. Je, kutoka nianze kuhubiri, watu wangapi nimekaribisha kwa ufalme wa Mungu? Ni wengi sana.
Ni wengi. Yes.
Wengi nimewatoa wakiwa chokora, sasa ni watumishi.
Yes.
Kanisa la CRJ tuko na branch ngapi?
Yes.
Sio 10, sio 20 na sio 30.
Amen.
Oh yes.
Hivyo kwangu niko na matunda.
Yes.
Yes. Amen.
Sema amina.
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 Na usiku na mchana mimi sina wivu.
Yes.
Mimi nikiona ndani ya mtu kuna kitu namkaribisha na mteua.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Hata hivi karibuni tuko na uteuzi mwingine.
Yes.
Amen.
Kuna watu bado tunateua wapi?
Hapa hapa.
Hallelujah.
Hapa.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Wacha wajipange. Nikiona wamejipanga natangaza date.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Maana mimi sio mjinga.
Oh yes.
Mimi sio nini? Yes. Nagojea wao waniambia sasa tuko tena, Mungu aniambie basi. Wako
Tayari.
Tayari.
Wako sawa.
Hallelujah.
Mimi na wazaa kiroho.
Yes.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na sio lazima wafanyike kama Samueli, hata wawe wakubwa kuniliko.
Wakuwe zaidi.
Amen.
Mimi sina shida.
Yes. Amen.
Ufalme wa Mungu umeitwa wengi, lakini watakaoingia
Yes.
Ni wachache.
Ni wachache.
ni wachache.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Basi kutoka leo basi jiita mkutano.
Yes.
Angalia, nimefuata Samueli kwa muda mgani?
Yes.
Je, nimebadilika? Naweza nikakemea demon.
Hey.
Kwa ploti naweza sikia kuna mtoto anaitiwa ambulance. Niseme kabla aende, Baba, katika jina la Yesu, na mtoto afungue macho.
In the name of Jesus. Amen. Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Halo.
Hello.
Yule mkulima akasema ya kwamba ikatwe, na akawa na uchungu na kilio sana, maana amepoteza miaka 3.
Yes. Yes. Mingi.
Miaka miaka 3.
Mitatu.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Usifanye nijute kuwa Kayole, maana naweza nikajuta kama mwanadamu.
Yes.
Niseme ya kwamba eli ningeenda Nyeri, maana maandiko inasema basi miujiza na ishara.
Zinaandamana.
Sema amen.
Amen.
Miujiza na ishara iliyofanywa pale Galili, pale Nineve, pale wapi na kwingine na Jerusalem.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba oh, yale miujiza ilifanywa Jerusalemu na Galili kama ndiyo yangetendeka Sodomu na Gomora, hawa watu hawangemalizika.
Tendeka Sodoma, wangeokoka. Wangeokoka. Oh yes.
Wakamuogopa Bwana.
Hey.
Lakini Yerusalemu wanajua Mungu vizuri, hata kwake kumezaliwa mfalme, na bado ni mji unateketezwa na moto.
Yes. Yes. Oh yes.
Sema amen.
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 Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hakuna kitu umiza mzazi kama wakati ameshomesa watoto wake na wamerogwa. Wote wako hapo. Kijana amemea ndevu, ako na miaka 40 na ugali anakulaga kwa mama yake. Wasichana wameenda, sijui ako na mimba, akiulizwa ni ya nani, ni ya soja. Mchunga lango, ako hapo bado na watoto wawili. Huyo mama ukaa anasema Ngai Ngai, ili si hata ili ningezaa karai niogee nayo. Ngai ndaumire ona guciara. Ngai ndaumire ona guciara. Christmas anakaa anasema ya kwamba sikia vile wengine wamenukisha nyama na Ngai Ngai wa iguru. Na kwake hata ni wakati anasema ya kwamba hiyo githeri hiyo siku ingine ioshwe ikarangwe tena.
Ikaushwe. Hiyo roho ishindwe.
Oh Jesus.
Ndaumire ona guciara. Yule mkulima akawa na kilio sana.
Yes.
Sema amen.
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 Sasa ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu aliyepanda mbegu.
Oh yes.
Yes.
Amen.
Maandiko inasema akazingatia. Tuthie Gikuyu.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mariko mũrango wa 4 mũhari wa 26. Nake Jesu agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ ũrĩa ũhandaga mbeũ tĩĩri-inĩ.
Yes. Aha.
27.
Aha.
Ahandaga agacoka agakomaga ũtukũ na agokagĩra mũthenya.
Na agokagira ki?
Muthenya.
Mchana.
Usiku analala, lakini mchana hata usiku anauliza kutapambazuka namna gani? Niende nikaangalie mbegu yangu.
Yes.
Lakini maandiko inasema kwamba hata akiangalia, hata aweke akili na macho pale, hawezi akajua vile itakomaa.
Yes. Inavyokuwa.
Maandiko inasema kwamba mwishowe atavuna, atapata mavuno.
Yes. Yes.
Ehe.
Na ihinda rĩu rĩothe mbegũ ĩkamera na ĩgakũra, we atoĩ ũrĩa ĩkũraga.
Mbegũ ĩkamera na ĩgakũra, atoĩ ũrĩa ĩkũraga.
28.
Sema amina.
Amen.
Hebu kwanza fikisha hapo. Mtu anayesikia neno la Mungu,
Yes.
anasikia neno la Mungu, anaanza kuifanyisa kazi.
Amen.
Huyo mtu anaanza kuomba, anaamka usiku anaomba, anaanza kuwa na ndoto, anaombea ndoto.
Yes.
Kumbe huyo mtu atakuja kufanyika mtu mkubwa.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Anaanza kuwa na upendo.
Yes.
Unapata kwamba akipata watu wawili wanapo share the word of God, neema ya Mungu inashuka.
Oh, yes. Inashuka.
Watu wote wanamsikiliza.
Amen.
Wengine wanasema, hey, mimi nilikuja hapa nilikuwa naumwa na jino.
Sijasikia. Yes.
Lakini wakati umesema, wakati tumeongea hayo, imagine nimepona.
Amen.
Imagine tangu wakati nilikuambia kwamba dada yangu nenda uniweke kwa maombi, maana ndoa yangu iko hatarini.
Yes.
Tangu hiyo siku mume wangu alibadilika, aliacha pombe.
Oh, yes. Alibadilika. Amen.
Sasa tuko na umoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Finally, hata bila kujua anakuja kufanyika mtu mkubwa.
Yes. Amen. Anakombolewa. Amen.
Hallelujah, Jesus.
Sema amen.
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 Maana maombi ni safari.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Maombi ni nini?
Ni safari.
Maandiko inasema ya kwamba kupitia maombi hutufikisha kwenye kiti cha neema kimejaa rehema.
Cha enzi. Amen.
Hivyo maombi na kusaidiwa na Roho wa Bwana.
Yes.
Maombi ni usafiri ya kutufikisha kwenye kiti cha neema.
Amina.
Oh yes.
Hata yeye mwenyewe hajui mbegu inakuwa namna gani. Lakini atakuja kuona wakati anavuna.
Amen.
Wakati Wakati anavuna.
Anavuna. Amen.
Wengi wanatafutwa na Roho wa Mungu lakini hawapatikani. Aha.
Tĩri nĩguo ũtũmaga irio ikũre na iciare, ciambaga kũruta ngũha, igacoka ikaruta mathangũ, na thutha-inĩ ikaruta kĩro.
Na thutha-inĩ igeka atĩa?
Ikaruta kĩro.
Aha.
Mũhari wa 29.
Na thutha-inĩ igeka atĩa?
Ikaruta kĩro.
Wakati maandiko inaelezea, maandiko maratarĩria nginya marũngo.
Maandiko yanaelezea hata viungo.
Marũngo ipandwe kwanza, ĩrute ngũha, ĩrute kĩro, ĩgĩe na maciaro, Na mwenyewe angojee mpaka ikomae.
Yes. Itoe misuke, itoe maua, iwe na mazao. Amen.
Ifanye nini?
Ikomae.
Ikomae. Lakini kumbuke kwamba inaweza ikawa na hata na maua.
Yes. Oh yes.
Lakini mwenyewe kama hatazingatia, upate ya kwamba yote itatetemezwa na upepo.
Inaweza mwagika yote. Yes.
Itapotelea chini. Sema amen.
Amen.
Na nikio andũ arĩa maciarĩtwo kũndũ kwĩ marigũ.
Ndiposa wale watu waliozaliwa kwenye mandizi.
Ndizi ikizaa mtoto mkubwa, mkulima ukaa akiangalia.
Yes.
Maana ikianguka kama haijamaliza kukomaa, kiu nĩ gĩcii mũkũhe irigũ, mũkũhe ng'ombe.
Hasara. Mtampatia ng'ombe.
Lakini mwenye ako na maono, chairman, anatafutaga mti kikingi, anafanya nini?
Yes. Anatengeneza.
Agatira igũrũ rĩake.
Anaisupport.
Sema amen.
Amen.
Unapata imezaa lakini imepata support
Imeshikiliwa. Mzuri sana.
Itakomaa hata ianze kuiva.
Iwe nzuri. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Lakini mwenye basi hajui, kutakuja upepo, utapata imeanguka.
Yes. Ianguke.
Sa kazi yake ni kucomplain. Kwa nini wengine napata watu wanafurahia wanapokula ndizi ikiwa imeiva, lakini kwangu nalima lakini sioni matokeo.
Hawashughuliki.
Aha.
Tĩri nĩguo ũtũmaga irio ikũre na iciare, ciambaga kũruta ngũha, igacoka ikaruta mathangũ.
Sema kuruta ke?
Ngoha.
Hivyo wale watu wanalipata neno la Mungu.
Yes.
Nĩ mabatiĩ kwamba kũgĩa na ngũha.
Wanafaa kuwa na machipukizi.
Ngũha nĩ kĩ? Unakuwa na upendo wa kwenda kwa nyumba ya Mungu.
Yes.
Unauliza Sunday itafika namna itafika lini? Uende kwa nyumba Ya Mungu unapata ya kwamba haulazimishwi.
Ya Mungu. Amen.
Hata ukienda kwa kanisa upate ya kwamba viti ni chafu, haulazimishwi. Yaani uko na mzigo wa kazi ya Mungu.
Wa Amen.
Sema amina.
Amina.
Na kĩo kĩro nĩ kĩ? Nĩ maciaro, nĩ matunda ma ũndũ ũrĩa wĩkaga.
Ni matunda ya kazi ambayo unaofanya.
Sema amina.
Amen.
Huyo mtu hata ukimwona kwa ibada, ibada haiwezi ikaisha labda kama hajatoa ushuhuda, kama hajapewa wimbo, lazima awe kuna jambo analifanya.
Yes. Yes. Azingatie. Analitenda.
Huyo mtu mpaka uende kwa mtumishi anamuuliza kwamba by the way, mnabii wa Mungu, askofu, kwa kanisa ni kazi gani Mungu ameniaminia?
Yes.
Huyo mtu mpaka wakati mwingine ukuwa na mzigo wa kuwa intercessor, akiona mahali panahitaji maombi, anaweza akafunga hata siku ine akonde na mwili ni ya kwake.
Yes. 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 Oh yes.
Keu nĩ kĩro.
Hiyo ni ua.
Keu nĩ kĩ?
Ni ua.
Yeye huota ndoto ya madhabahu, huota ndoto ya askofu, huota ndoto ya viongozi.
Yes. Yes.
Badala aende kuambia, wakati mwingine anapiga magoti.
Amen.
Anaambia Mungu kupitia hili ndoto, Ngai ndahoya ũhe ũtaũku.
Yes. Bwana unipe kuelewa.
Mungu anamwambia omba sana, nimeita mwingine yako Nyeri, mwingine yako Mombasa.
Yes. Yes. Amen.
Maana kanisa la Bwana dunia mzima liko mahali mahututi.
Yes. Amen. Pote.
Kanisa la Bwana dunia mzima.
Yes. Yes.
Kanisa la Bwana tayari, hii ni unabii, tayari liko ICU.
Hey. See you.
Kanisa la Bwana dunia mzima.
Mzima.
Kanisa la Bwana dunia
Mzima.
Watu wasipoamka, wasipoamka wahubiri na wafanye mikutano open air na nini na nini na nini, ni wakati wa mavuno, na shetani karibu three-quarter ya nchi ama ya dunia Amenyakua iwe ni ya kwake. Ndiposa napata ya kwamba hii ni swali utanijibu. Watu wanaendelea kuokoka kama wale wameokoka ndio wana backslide.
Nazidi.
Waliookoka wanazidi kubackslide.
Angalia. Watu wameanza kuambiwa warudi kwa Mungiki, warudi kwa watu wanaitwa dhai. Waache Kristo back. Yes. Hata niliona baka pandiri wameanza kutoa mavazi, ameanza kukataa kuhubiri injili ya Kristo. Anaenda kujoin hiyo mambo ya gutijokerie yake ndoire mafundisho hayo. Anaweka kamera, anasema kuanzia leo nimekuja kujua hakuna mbinguni tunaendaga, hakuna mtu kama Yesu, wacha nirudi kwa odoire. Anaacha Mungu. Sasa wale watamuona pale na alikuwa padri.
Oh yes.
Watu wangapi watamuacha Mungu?
Wengi.
Nasikia kwa mitandao wote watu wanasema ya kwamba ni wakati wa revival, lakini faith without action Wewe unatuambia ni wakati wa revival, kwanza uwe na nini?
is dead. Revival.
Yes. Maana wanasema ya kwamba ati hapa Kenya ndio ufufuo wa dunia iko. Lakini mwenye anatangaza tu ako kwa kasimu kake. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako ni ihinda rĩa gũkĩra.
Ni wakati wa kuamka.
Nimesema kanisa la Bwana. Yes. Wakristiano, kanisa la Mungu, nimesema liko ICU. Na dunia mzima wasipoomba, makanisa yatafungwa sana. Nasema dunia mzima. Mungu alinifunulia nikaona ya kwamba makanisa mengi yamewekwa X, yamefungwa, maelfu ya watu yamerudi nyuma, yameacha Mungu.
My God.
Sasa hapo unajua ni kitu kigani ili sasa itimie vile watu waliambiwa your dress, your choice. Sasa hata hapa watu wataambiwa ya kwamba maisha yako unaweza ukafanya vile unafanya, hakuna jehanamu, hakuna uzima wa milele, hakuwataambiwa hakuna, ili kila mtu awe na authority ya kutenda lile angetaka kulitenda. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe,
Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ kũgaya gĩkuũ, maũndũ marĩa marĩ
ciĩrirĩirie ngũria nĩ gũgaciarwo
aira ehokeku, maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ.
Sema amen.
Amen.
Sauti yangu inaweza kosa kusikika bali, lakini kwako imefika.
Yes.
Chukua hatua ya kuliombea kanisa la Bwana.
Amen.
Kanisa la Mungu sio CRJ.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kanisa la Bwana ni lile Yesu alimwambia Petero, nitalijenga kanisa langu
Yes.
Kweli.
ndani yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maliza yale maandiko na Kikuyu twende.
Tĩri nĩguo ũtũmaga irio ikũre na iciare, ciambaga kũruta ngũha, igacoka ikaruta mathangũ, na thutha-inĩ ikaruta kĩro.
Aha. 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 Aha.
29.
Aha.
Ciarĩkia gũkũra, mũrĩmi agacitema na rũhiũ rwa kũgetha, nĩ tondũ nĩ ikinyĩtie hĩndĩ ya kũgethwo.
Aha. Aha. Aha.
Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Thiĩ na mbere.
Jesu agĩcoka akiuga atĩrĩ,
Jesu agĩcoka akiuga atĩrĩ,
tũngĩhanania ũthamaki wa Ngai nakĩ?
Tunaweza tukalinganisha ufalme wa Mungu na nini?
Kana nĩ ngerekano ĩrĩkũ tũngĩheana ũhoro waguo nayo?
Aha. Aha.
Ũtariĩ ta ũũ.
Aha.
Mũndũ oyaga mbeũ ya mũtĩ wa karatari, na nĩyo nini mũno gũkĩra mbegũ ciothe irĩ thĩ.
Aha. Aha. Fikisha hapo, soma hapo Kiswahili sasa. Aha.
30 inasema, akawaambia tena,
Aha. Akawaambia tena bila kuchoka, akawaambia tena.
Tufananishe ufalme wa Mungu na nini?
Aha.
Au tutumie mfano gani ili kuelezea?
Aha. Aha.
Tatuani inasema ni kama punje ya haradali, La haradali.
Aha. Ni kama punje la nini? La haradali. Aha.
Ambayo ni mbegu ndogo,
Ambayo ni mbegu ndogo kuliko mbegu zingine zote,
sana kuliko mbegu zote zinazopandwa ardhini.
Aha. Zinapopandwa katika ardhi.
33.
Aha.
Lakini ikishaota,
Lakini ikishamea, ikishaota,
hukua ikawa mmea mkubwa
ukua ikawa mmea mkubwa kuliko kuliko yote ndani ya bustani, ikawa na matawi
yote bustani, ikawa na matawi makubwa, hata ndege wa angani wanaweza kujenga.
Aha. Kinya hautothie Gikuyu.
Yaani mbegu iliyopandwa ikiwa ndogo sana, inapoanza kumea, yani kutua, inakuwa kubwa
Yes. Yes. Amen.
Yes.
Yes.
Na matawi.
kuliko miti mingine yote.
Yes.
Amen.
Na ilikuwa ndogo, lakini ilipopandwa, ilipozingatiwa, maandiko inasema mpaka inakuwa msaada wa ndege wa
Yes. Amen. Yes. Amen.
Angani.
angani. Aha.
Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩ, tũngĩhanania ũthamaki wa igũrũ na kĩ? Kana nĩ ngerekano ĩrĩkũ tũngĩheana ũhoro waguo nayo? Ũtariĩ ta ũũ: mũndũ oyaga mbegũ ya mũtĩ wa karatari, na nĩyo nini mũno gũkĩra mbegũ ciothe irĩ thĩ, akamĩhanda.
Aha. Aha.
32. Thutha wa ihinda rĩna, mbegũ ĩyo ĩkamera na ĩgakũra, ĩkaruta honge nene, ĩgatuĩka mũtĩ mũnene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ mũgũnda.
Igatuĩka mĩtĩ kĩ inakuwa kubwa kuliko
Munene.
Miti yote katika bustani.
Mathayo 13:24.
24 Mathayo 13 inasema, Yesu akawaambia mfano mwingine, akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri
Aha. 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 Ufalme wa mbinguni unaweza ukafananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba.
katika shamba lake.
Lake.
Shida sio mbegu mbaya na mbegu nzuri.
Yes.
Shida sio shamba yake.
Yes.
Shida ni kulala katika usingizi wa kiroho. Aha.
25 inasema, lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu.
Aha. Aha. Hatafikisha hapo, yeye alihakikisha amepanda, lakini badala azingatie na kuangalia mbegu yake, maandiko inasema akakwenda akalala, angalia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka mwezi wa 8 alirudi kwa shamba alipofikiria wakati wa mavuno umefika.
Yes. Eh. Yes. Amen. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sema amen. Amen.
Amen.
Kwa mtu mwenye usikia neno la Mungu na ukosa kulifanyisha kazi, yeye hana utofauti na mtu ambaye hajaokoka.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ni kama basi uwe na bunduki bila risasi.
Yeah. Yes.
Hata ukisikia neno, maandiko inasema kwamba Yesu akapeana mfano mwingine, akasema mbegu nyingine ikaanguka wapi?
Yes. Mm-hmm.
Chini ya mawe.
Chini.
Miamba.
Ingine basi ikaanguka sijui wapi.
Kwa miiba.
Lakini kwa zote kuna yenye ilifanikiwa.
Yes. Yes.
Ikaanguka kwenye mchanga ulionona, ikazaa mia mia kwa mia.
Changa mzuri. 100 kwa 100. Kwa 100. Yes.
Kwa nini watu wengi tuko kwa kanisa na maisha yetu hayabadiliki?
Mm-hmm.
Oh, hii kaini ũhoro wĩna kĩeha.
Huzuni sana.
Shida sio mwenye anapanda mbegu, shida ni pale inaanguka.
Yes. Mm-hmm.
Wakati mwingine tunafanya kazi kubwa, tunachoka sana.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Tunajitahidi sana ili kazi ya Mungu isimame.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kule tumetoka tunaweza tukaelezea,
Yes.
Sana.
lakini kule tunakwenda hatujui tutapatana na watu kina nani, dhabulikani.
Mm-hmm. Yes.
Kuna mtu hawezi akataka kujua value na gharama uliofanya.
Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Amina. Wakati mwingine tunachoka sana ili habari kama hii kufikia wale wanatutazama pale kwa YouTube.
Yes.
Ni gharama kubwa sana. Wakati mwingine tunajinyima sana.
Yes.
Sema amina. Ili tukisimama hapa mkono wa Mungu uonekane.
Uonekane.
Sema amina.
Amen.
Lakini unapata ya kwamba wengine hata ukiachilia mbegu, wengine ni don't care.
Yes. Mm-hmm.
Bora tu ahesabiwe alikuwa kwa kanisa.
Mm-hmm.
Inaanguka mahala pabaya. Na maandiko inasema ya kwamba hiyo haimei.
Yes.
Ingine inakuliwa na ndege.
Mm.
Kukuliwa na nini?
Na ndege.
Kuliwa na ndege. Hiyo ni wale watu wanatoka kwa kanisa Sunday, na unapata kwamba hiyo jioni tu bado wamejaa matusi, bado watafanya unajisi, bado watatukanana, bado watatoka nje uwepo wa Mungu, na alikuwa kwa kanisa.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Yes.
Ile mbegu aliyopewa inafanya nini? Inakuliwa na ndege. Tunathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Anatoka kwa ibada lakini bado anaenda sherehe, anaenda birthday.
Mm-hmm.
Nyimbo zinawekwa zote, na hata yeye mwenyewe no ukumukora agithũngũtha, na alikuwa kwa ibada.
Mm-hmm. Utampata akisakata.
Yes.
Mm-hmm.
Hana roho ya kujizuilia. Yeye anakula tu kile kimeletwa. Na Mungu na akusaidie.
Amen.
Ehe.
25 inasema, lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala,
Wakati kila mtu alikuwa Ameambia mwenzako shida ni usiku.
amelala. Shida ni usiku.
Mwambie tena shida ni usingizi.
Shida ni usingizi.
Aha.
Adui yake akaja.
Adui hakujagi mchana.
Yeah.
Adui anakujanga usiku.
Yes.
Na ndiposa maandiko inasema basi yule mwenye alipanda mbegu akazingatia usiku na mchana.
Yes. Yes.
Na hakujua vile imekuwa. Adui akafanya nini?
Akaja na kupanda magugu katikati ya ngano.
Aha. Aha.
Akaenda zake.
Akaenda zake.
26 inasema ngano ilipoota,
Aha. Ngano ilipo Aha.
Ota.
na kutoa masuke, magugu nayo yakatokea.
Aha. Aha. Aha.
27 inasema watumishi wa yule mwenye shamba wakamjia na kumwambia, Bwana, si tulipanda mbegu nzuri shambani mwako?
Aha. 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 Bwana, si tulipanda mbegu njema Aha.
Basi magugu yametoka wapi?
Aha.
28 inasema akawajibu, adui ndiye alifanya jambo hili.
Aha. Akawajibu, Ni adui alifanya jambo hili.
Wale watumishi wakamuuliza, je, unataka twende tukayang'oe?
Aha. Je, Unataka twende tukang'oe?
29 inasema lakini akasema, hapana, msiang'oe, Kwa maana
Aha. Lakini yeye akasema, hapana, msiang'oe, maana tayari yamekwisha kuota, yamekwisha kumea.
Yes.
Kwa nini wanaambiwa wasing'oe?
Kuwa zinafanana.
Maana hata kama ni watumishi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ukumbuke shamba sio yao. Hivyo wakiambiwa wang'oe magugu kwa sababu ya haraka,
Yes.
Yes.
na kwa sababu hawana uchungu, shamba sio yao, watang'oa
Yes. Pamoja na ngano.
Pamoja na ngano.
Hivyo akajua sasa hii ni hasara juu ya hasara.
Ya hasara.
Heri zikue itatofautishwa wakati wa kuvuna.
Oh, yes.
Maana nikiwapa ruhusa mtang'oa mpaka ngano.
Yes.
Tuthie Gikuyu.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mathayo mũrango 13 mũhari wa 24. Ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ wahandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake. 25. No ũtukũ ũmwe andũ me toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhandĩrĩra.
Atafikisha hapo. Watu wanafanyiwa kazi nzuri, wanaonyeshwa kufanya ibada, wanaonyeshwa kufunga na kuomba, lakini unapata kwamba hata wakitoka kwa kanisa wanasahau na maombi.
Yes. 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 Oh, yes.
Nani alipanda magugu? Nani unapeanga moyo wako? Ni nani huwa unamsikiliza kila siku?
Hey.
Unapenda kusikia nini?
Hey.
Maana kila mtu anasikia ndio kinajenga moyo wake. Hivyo kinaweza kikakujenga Na hapo ndio unaona kwamba kanisa la Bwana liko na shinda.
ama kikakubomoa. Yes.
Maana wale watu wameokoka, wale watu wameokoka usiku badala waombe ni wakati wanasikiza DJ Afro.
Hey. Kabisa.
Wakati wengine wanafanya ibada, Wakristiano watalala saa 6.
Hey.
Wakisikiza nani?
DJ Afro.
Kama sio DJ Afro wako Citizen. Wanaangalia vipindi, movie ambayo haiwezi kaleta matokeo mazuri ndani yao.
Matokeo mazuri Oh yes.
Jesus.
Heri kitunguu kiugue. Lakini yako pale Wanacheza na remote.
Macho.
Akitoka NTV ako Citizen. Akitoka Citizen K24. Akitoka K24 ako Inooro.
Kabisa.
Kile anakiona ndio kinaingia ndani yake.
Kabisa.
Atafanya maombi namna gani? Na hapo ndio ndani ya mioyo yao kuna pandwa mbegu mbaya.
Kabisa.
Badala asome neno la Mungu.
Yes.
Anapoamka. Badala asome neno la Mungu kabla hajalala.
Yes.
Badala anene na Mungu. Wakati anaendelea kujiekelea, yale mambo yamejaa kwa anga yake ni yale ameona kwa TV.
Kabisa.
Hivyo ndoto zitakapokunja ni yale mambo aliona kwa TV. Munasahau kila movie, kila kipindi kiko na roho ya kwake.
Yes.
Yes.
Kiko na roho Na unapotazama
ya kwake.
Yes.
roho inaendelea kuzama, maana imani hujengeka.
Yes.
Na kila mtu anaona.
Yes.
Hata wale watu walifuata Yesu sana, sio kwa yale alikuwa anaongea, kwa yale alikuwa anayatenda.
Anayatenda.
Hallelujah.
Hata aliwaambia, najua hamjakuja hapa kwa sababu ya neno, ni ile mikate ya bofuro mlikula jana.
Niliyokula jana.
Hivyo wanadamu huvutiwa na kile wanaona.
Yes.
Hivyo usiku na mchana ni nini unaonaga kwako? Wakati uko free, ni nini hiyo huwa una watch, una share? Ni kitu kigani kinakuweka busy?
Hey.
Na ndiposa usiku adui anakuja, anapanda mbegu mbaya, anapanda magugu, anapanda hasira, anaweka kisirani, anaweka roho ya tamaa.
Yes. Hey. Kabisa.
Oh Jesus.
Mtu ameokoka lakini anakufa na roho ya tamaa.
Yes. Mhm.
Roho
Ya tamaa.
Ya tamaa.
ya tamaa, hana self control. Tamaa inaleta mauti.
Mhm.
Sema amen.
Amen.
Lakini kama angeomba na ambie Bwana, usiku huu Bwana, najikabidhi kwako.
Oh yes. Ndio.
Natamani wingu likafunguke.
Yes.
Natamani tu kuyaona yaliyo ya kwako.
Kaseme nasi. Yes.
Baba, nena nami usiku wa leo, maana uliambia watumishi wako unanena na wao kupitia ndoto na maono.
Amen. Yes. Katika ndoto. Amen.
Unaomba. Sasa ataomba namna gani?
Mhm.
Hata hamu ya maombi haiko. Haiko.
Mhm.
Ataomba namna gani wakati ameangalia idhagariene
Mhm.
ya Inooro? Atapata breakthrough wapi wakati ameangalia hizo?
Mhm.
Akitoka kwa TV macho yamechoka, akili zimechoka, hawezi akafanya ibada.
Hey.
Aha.
Yes.
Oh yes.
Labda wenye kutengeneza ile movie ni watu wa Masonic,
Mhm.
Yeah.
hivyo wana supplier maroho yao.
Maroho. Mm.
Adui anakuja usiku, na hapo ndio unaona ya kwamba Agalatia mlirogwa na nani?
Kabisa. Hey.
Maana walianza kwa roho.
Mhm.
Sasa
Kamalizia kwa mwili.
na hii utaiona na utashangaa sana.
Mhm.
Watu walioonekana wamesimama vizuri.
Yes.
Na unajua mimi ni nabii. Watu walioonekana wamesimama vizuri kwa wokovu, wakiwa wachungaji, waimbaji, waombaji, wasipoomba kwa muda unakuja dunia mzima watafika mahali wataanza kujitokeza ya kwamba wao acio nĩ akani a Kristo, hawamtambui tena.
Mhm. Mhm.
Mungu waliomtafuta katoroni, Mungu waliomtafuta kwa ibada za kufunga, Mungu waliotafuta kwa milima ya kufunga, Mungu aliowaponya, Mungu aliowainua, watasahau.
Mhm. Mhm.
Na unajua kwa sababu gani?
Mhm.
Hii Biblia hii ndiposa itapigwa, hii iko na kanuni zake, ya pili iko na sheria zake.
Yes. Yes.
Na kwa sababu ya kwamba sisi wale watu wameokoka, kuna fence hauwezi ukavuka.
Yes.
Maana Biblia inafanya nini?
Imekataza.
Inakuonya. Inafanya nini?
Inakuonya.
Sasa kwa sababu ya kwamba hata ukiwaona hapa wamekuwa wakitamani kukula hiyo ng'ambo ingine.
Yes. Mhm.
Wanatamani vile muziki inagonga kule. Na kwa sababu wamefungwa na hii, ndiposa hii wanataka waiweke chini, wajifanye hawaijui, ili wakule kwa wenyewe, ili wavuke.
Mhm. Yes. Mhm. Kwa wenyewe.
Maana kule wanakwenda hakuna sheria.
Hakuna sheria.
Kila mtu afanye yale
Naotaka.
aye gukuigura uga oi Ngai wakwa
Bwana Mungu wangu,
Oi Ngai wakwa
arahoka nigetha undeithie.
amka ukanisaidie.
arauka nĩguo ũndeithie.
Ndahoya Ngai aroguteithia.
Naomba Bwana akusaidie.
Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩragwo rĩa ahũri a Kristo.
Hii ni muda ambao unasikia wapinga Kristo.
Sema amen.
Amen.
Na itasimama na itaonekana sana.
Mhm.
Watu wakijitokeza live wakisema wao ni wa Freemason, wao ni wa Masonic, wao ni wa devil worshipper, wao hawaamini. Sema amen. Hata juzi nilisikia mwingine akisema ya kwamba Mungu ni maskini. Akasema usipige magoti uombe Mungu saba, maana Mungu hana shamba, Mungu hanaga hata bibi. Na ni mmoja mkubwa sana, mwimbaji mkubwa sana wa Kikuyu, na ni kama mchungaji, maana alifuatwa na watu maelfu. Alisema usipige magoti kuitisha Mungu gari, Mungu hanaga gari, Ngai ndarĩ nginya mũka. Na wakati anasema hivyo ni wakati anajua pesa ziko kwa account, gari anapeleka ili anataka na amekaa maisha mazuri.
Yes.
Sasa basi amefika kiwango akagabata wa Ngai ũcio.
Anakosa umuhimu wa Mungu huyo.
Na alafu anaambia watu ati andũ nĩo indo. Ũguo tigana Ngai.
Ti watu ndio vitu. Wachana na
Sasa mko karibu kuambiwa ya kwamba hata hii siku ya Sunday msiende kwa kanisa, nendeni kupiga deal.
Mhm.
Nendeni mfanye kazi. Ndiposa kwanza wakati umefika wachungaji wote wale wako na nyota wazimwe na wachafuliwe majina, ili kanisa likose tumaini na wao.
Mhm.
Sema amen.
Amen.
Na tulisoma na nyinyi hapa Sunday. Sema amina.
Amen.
Wakati mfalme alitaka kumua nani? Wakati Ahabu alikuwa anamuua nani? Naboth. Maandiko inasema ya kwamba kukatafutwa barua ya uongo, evidence ya uongo, na ikapigwa muhuri.
Shahidi wa Ushahidi wa uongo.
Naboth amemtukana Mungu. Sasa evidence kama hizo zinatengenezwa. Na utaona zinatengenezwa ili wale wachungaji wanaonekana wako na nyota watawekelewa mambo mengi machafu yatatrendi kwa simu zote na TikTok. Sema amina. Ili wale hawana mizishi matare na meli waone mchungaji wao ni mbaya, waone pia yeye ni bure. Unajua ni kwa nini? Tondu ni akagutha mũrĩithi nacio ng'ondu ciĩke atĩa?
Kwa atapiga mchungaji, Kondoo watawanyike.
Ihurunjuke.
Yathua ndongoria
Ikichechemea iliyoongoza hawafikii nyasi.
ikinyagira nyeki. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ mehũge.
Sasa ni watu wajilinde,
Meke atĩa?
Mehuge.
wajitunze,
Meke atĩa?
Mehuge.
Mehũge.
wajichunge.
Ni kama basi uende uambiwe kwamba ufanyiwe DNA na unajua vizuri mnafanana na baba yako. Wakati umesoma mpaka university, wakati umeoa mpaka umemzaa. Na mtu akuambiwe huyo sio baba yako. By the way, ukoragwo wĩ Otieno. Wewe ni Otieno. Wewe ni Mjaluo. Na kwanyu ni haha Murang'a Kambiti.
Na kwenyu ni hapa Murang'a Kambiti.
Kwa sababu pesa iko na uwezo wa kufanya kila jambo.
Aha.
DNA ikorogwe. Na uambiwe by the way, kutoka leo wewe unafaa kuongea kukua Ochieng Mabel Kanyi. Wewe ni nini? Wewe ni Mjaluo. Wewe sio Mkikuyu. Uambiwe sasa ukane baba yako.
Omondi.
Uende utafute omena na samaki, wewe ni nini? Wewe ni Mjaluo. Alafu sasa wajinga wakuambiwa kupiga magoti ili uombewe na upakwe mafuta ya samaki ili Kijaluo ingie ndani yako. Sema amen. Aya guoko igũrũ uge korwo gũtuĩka ũguo.
Isiwe hivyo.
Ũguo.
Sisi ni wale wamenunuliwa na damu ya mwana kondoo.
Amen. Amen.
Amina.
Tũthiĩ Gĩkũyũ haraka.
Ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmeera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ wahandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake.
Aha. Aha.
No ũtukũ ũmwe andũ me toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhandĩrĩra itindiĩ ngano-inĩ.
Kinya hau niĩ ndakũhoera Ngai.
Amen.
Na kuombea Mungu.
Kabla usiku ufike wakuvamie, Jehova basi akawe upande wako.
Yes. Amen.
Kabla mipango yao iweze kufanikiwa, Bwana asimame na wewe, Bwana na akakuokoe. Jehova akiwa upande wako, hata mahali ambapo hauku unapaswa kufika,
Yes. Amen. Unastahili.
Ndio.
Mungu akiwa upande wako utafika.
Amen. Amen.
Kabla usiku ufike, Bwana akafike mbere.
Amina.
Ĩra ũcio ũngĩ kamũira ũtukũ ũkinye.
Hallelujah.
Kabla usiku ufike.
Kamũira ũtukũ ũkinye.
Ĩinĩnia mwĩre kamũira ũtukũ ũkinye.
Kabla usiku ufike.
Kamũira ũtukũ ũkinye.
Ĩ ũtukũ ti mũũru, kamũira ũtukũ ũkinye.
Kabla usiku ufike.
Kamũira ũtukũ ũkinye.
Ngai arokinya mbere.
Ngai arokinya mbere.
Mungu afike mbele.
Tũrĩkie na Athamaki wa kerĩ 4 mũhari wa 38.
Inasema ya kwamba pale 38, Elisha akarudi Gilgali, nako huko kulikuwa na njaa katika eneo lile. Wakati wana wa kundi la manabii walipokuwa wanakutana naye, wakamwambia mtumishi wake.
Aha. Aha. Nataka tupelekane vizuri sana.
Amen.
Leo naongelea kuhusu usingizi wa kiroho, kukosa dhamiri iliyo uhai.
Iliyo hai.
Sema amina.
Amen.
Na kufuatwa na maisha ya giza. Aha.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari ni 38 inasema, Elisha akarudi Gilgali, nako huko kulikuwa na njaa katika eneo lile.
Aha.
Wakati wana wa kundi la manabii walipokuwa wanakutana naye, akamwambia mtumishi wake, peleka chungu kikubwa jikoni uwapikie manabii.
Aha. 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 Aha.
39 inasema, mmoja wao.
Aha. Anzia tena pastor, kila mtu sasa aniangalie. Hakikisha umeniangalia. Aha.
Inas
Tunaongelea kuhusu nabii na wana wa
wa manabii.
Manabii
manabii. Aha.
38 inasema, Elisha akarudi Gilgali, nako huko kulikuwa na njaa, na njaa katika eneo lile.
Aha. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na njaa. Aha.
Wakati wana wa kundi la manabii walipokuwa wanakutana naye,
Aha. Aha. Wana wa nini?
wa manabii
wa manabii
Wana wa manabii wanakutana na nani?
na Elisha.
Hivyo sio watu wa mataifa, sio watu wamechanganyikiwa. Hawa ni wana wa manabii.
wa manabii.
Aha.
Akamwambia mtumishi wake, peleka chungu kikubwa
Aha. Elisha akamwambia mtumishi wake, peleka chungu ama nyungu kubwa
Yes.
jikoni uwapikie manabii.
uwapikie Aha.
Manabii.
39.
Aha.
Mmoja wao akatoka kwenda shambani.
Mmoja wao Ĩra ũcio ũngĩ thĩna ti mũgũnda.
Thĩna ti mũgũnda.
Shida si shamba.
Mwĩre thĩna nĩ mwene mũgũnda.
Thĩna nĩ mwene mũgũnda.
Shida ni mwenye shamba.
Aha, akaenda wapi?
Shambani kuchuna mboga.
Aha. Kuchuna
Mboga.
Mboga.
Kuchuna mboga. Sasa hapa tutalaumu mwenye shamba na bado tutalaumu anayechuna mboga.
Yes. Yes.
Aha.
Akapata mtango mwitu.
Akapata mtango nini?
Mwitu.
Aha.
Akachuna mtango na kujaza Mtango.
Akachuna nini? Hebu angalia mwenye shamba basi, katika shamba yake kunapaswa kuwa na mboga zilizo sawa.
Yes.
Amen.
Hizi mboga za kiuchawi, hizi mboga za mauti, hizi mboga za kuua zilimea lini na zikawa kubwa kiwango zinaweza zikachunwa?
Yes. Yes.
Akiwa wapi? Aha.
Akachuna mtango na kujaza nguo yake aliyoikunja ili kubebea. Aliporudi akayakatakata na kuyatumbukiza ndani ya chungu, ingawa hakuna aliyejua ni nini.
Aha.
Mstari wa 40 nasema mchuzi ukagawiwa watu.
Hapo kwanza hii ya Kiswahili na nginya gatũma tũhũte Ngai. Ati imesema mchuzi.
Mchuzi.
Ngai ũmĩrĩria andũ aku.
Amen.
Aha.
Mchuzi ukagawiwa watu,
Mchuzi ukagaiwa watu.
lakini walipoanza kula.
Sikia, na ni vizuri wakati mwingine usikule chakula kabla haujampa Bwana shukurani, kabla haujaziombea. Hey.
Hey. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Usikule chakula kabla
Hutaweza kujiombea.
Na hata usinunue nguo. Hii watu wa mataifa wakisikia watasema sisi ni wajinga.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Leo kuna mtu nilikuwa nahudumia asubuhi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Alipewa namba na mtu akanipigia. Akilia. Akiniambia kwamba mke wake ni mgonjwa sana. Na inasemekana ya kwamba afanyiwe operation. Maana moyo wake na maini iko na shinda. Wametumia zaidi ya milioni na sasa haponi. Sema amina.
Amen.
Sasa wamefika mwisho. Maana yameharibu mpaka yule mwanadada hapati mkonjo. Sasa labda asikie imejaa, aanze kusikia anaumwa. Kamuuliza ikifika hapo unafanya nini? Inabidi tu atumie nguvu na ikitoka inatoka na damu. Sasa ameanza kuona ni kweli anakufa. Nilipoomba Mungu akaniambia okay. Shida sio ya familia. Shida, Mungu akaniambia kwamba mrudishe nyuma muda wa mwaka moja na miezi 3.
Yes.
Muulize kuhusu ng'ombe na mbuzi aliyonunua. Kamuuliza Mungu ananiambia kwamba uconfirm ama ojokeri ojere.
Unijibu.
Muda wa mwaka moja kurudi nyuma, kuna kitu yote ya damu, kĩndũ gĩothe gĩa thakame wagũrire? Anjĩra ĩĩ, nilinunua ng'ombe na mbuzi 3. Nikamwambia basi kwa sababu haunijui na najua ya kwamba bado labda haujaokoka, hivyo bado unaweza ukawa mchanga kiroho. Nikamwambia ukubaliane pamoja na mimi, maana Mungu ananiambia shida yako kubwa imetokana kwa hizo vitu za damu ulinunua. Ulifanya nini?
Ulinunua.
Kamuuliza ulinunua wapi? Sasa ili aamini mimi ni nabii ilibidi nimhudumie.
Yes.
Nikamwambia Mungu ananiambia kwamba uliuziwa na jamaa anaitwa Kama. Na aliuza kwa sababu wamekosana na mke wake. Na akapiga mke wake vita. Mke wake alipoondoka nyumbani, Kama akafagia vitu
za mkewe.
Vitu za mkewe akauza. Ambia mwenzako makosa.
Makosa.
Sana.
Mke wake alipojua kazi aliyofanya kubwa, mume wake ameokota Akauza.
Yes. akauza.
Naye mke wake akazilaani, na watu wote hawafanani. Hata wale hawana pesa ya kufuga nywele ya 3,000, uone wakiwa wamefuga mosodo, watu hawafanani. Mke wake akazilaani, akasema siziwahi zaa. Na kama vile zimetoka na indo cia thakame kuria ciathiĩ kũroihũra ikuũ,
mahali zimeenda kuwe na vifo.
Nĩ wega Ngai kwaragia.
Heri Mungu kunena.
Anjũria Ngai.
Kaniuliza Mungu.
Ta Gũthiaga atĩa?
Kwani kunaendanga aje?
Ndamwĩra ĩĩ, ndamũria nĩ macokanirwo?
Walirudiana?
Anjĩra aca.
Hapana.
Ndamwĩra bas, hiyo ndio shida kubwa kuhusu hizo vitu. Anjũria rĩu rĩ, kandĩge cihingũrĩre ithiĩ? Ndamũria ithiĩ kũ?
Ziende wapi?
Ng'ombe na mbũri rĩ, ũrahingũrĩra ithiĩ kũ?
Ng'ombe na mbuzi utafungulia ziende wapi?
Sema amina.
Amen.
Nikamwambia kwa hizo vitu atafute kitu moja anaweza akauza, na kabla auze aniambie.
Yes.
Aidha ni kuleta ataileta mahali nitakuwa, ama ni mimi mwenyewe nitaenda. Sema amina.
Amen.
Kama ni mbuzi ama ng'ombe moja.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Tuifanyie ibada, tuiombee. Laana yote,
Yes.
Ielekeze
maneno yote ielekezwe kwa nini?
Kwa ile ng'ombe.
Kwa ile ng'ombe.
Kwa ile ng'ombe. Ndagweta ng'ombe uga hihi we ng'ombe tutingĩka ũguo he mbũri. Nikapata bado anasikia uchungu akiachilia nini?
Ng'ombe.
Sasa tayari Mungu amenipatia solution yake.
Yes.
Ataleta mbuzi moja, tumuombe hiyo laana yote Ile kwa nini?
Iende kwa mbuzi. Kwa mbuzi.
Kwa mbuzi. Sasa shida inakuaga hapa. Maana huyo mbuzi hafai kuchinjwa. Aidha mwenyewe aamue kuuza. Na labda auze mimi kama si huko, kwa sababu ya kwamba hiyo ni kutransfer laana.
Kupeleka kwingine.
Huyo mbuzi anapaswa kuachiliwa. Alafu wale watu wamepunguza maombi, upatane na mbuzi wa mwenyewe hata hujui ni wa nani, wambie kuga nĩ Ngai mwĩyoneri, nĩ Ngai mwĩyoneri, woneire Ibrahimu
Yes.
Ndũrũme kĩhinga-inĩ.
Ĩwe Ngai mwĩyoneri,
Nĩ Ngai mwĩyoneri woneire Ibrahimu.
Uanze kusema ya kwamba nĩ moma ya mahoya, nĩ moma ya mahoya
Marĩa matũire mahoyagĩrwo
itho-inĩ nĩ moimbũku, Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Ndinakuorota ĩyo yake ũrĩa ũngĩtwara gwake, hiyo laana inazaana mara saba na inaanza kuguza familia. Makosa mengine iko hapa. Yule umbo anaweza akakula hiyo mbuzi, alafu aende kwao, aende choo, mũciĩ ũcio wambagia kũgĩa na ikuũ. Uga amen.
Amen.
Ya kundora hapo ndio tunaambiwa kwamba watu wote wakuwe randa kiroho. Na nimekuambia adui anakuja nini? Sasa mimi siangalii, hebu nitazame. Mimi siangalii kuhusu wale wengine wanagojeka, maana mimi siwajui. Mimi naangalia huyu amekimbilia kwa Mungu.
Amen.
Maana wakati huu ni anahitaji apone ama asipone.
Hallelujah. Amen.
Pone.
Sasa kuna mtu anakuwa ninakuja kwenyu. Kwa maana hamjibu apone ama asipone.
Apone.
Mwenye anasema apone.
Hallelujah.
Sema amen.
Amina.
Na atapona.
Amen.
Atafanya nini?
Atapona.
Atapona. Hiyo pesa nyingi wametumia, wamtukuze Mungu. Wamtukuze
Mungu.
Mũnabii nĩ ritho rĩa kĩ?
Ya Ngai.
Mũnabii nĩ ritho rĩa Ngai. Kuna kitu kingine nimekumbuka. Wale watu wako hapa Nairobi, ukitaka kusaidia mtu, msaidie na kumleta kwa nyumba ya Mungu. Kuna kazi kubwa sana nimekuwa nikifanya.
Yes.
Watu wanapeana namba yangu na haelezei mtu mpaka kanisa iko wapi. Na huyo mtu hata anapiga na reverse call. Nimuhudumie, nimuelezee fika Kayole Junction utapata supermarket ya Maguna, alafu nimuelezee mpaka namuuliza ulipewa na namba nani? Aliniambia ni mshirika wako wako. Sasa mshirika gani hapo hauwezi ukamuelekeza? Ama basi ufanye nini?
Umlete.
Umlete. Mimi kazi yangu ni kumhudumia, sio kumuelezea njia.
That is true.
Turathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Ũguo tafadhali geria kũhũthĩria kĩ?
Wĩra.
Ya pili, elezea mtu basi ibada zetu ni Wednesday na Friday.
Yes.
Turathimwo nĩ Ngai.
Tubarikiwe na Mungu.
Si unapea mtu namba ananiuliza, na alafu ni Monday kwanza saa 4. Ananiambia sasa hivi uko kanisani nikimbie, na ni Monday saa 4. Atika kama niko kanisani afanye nini? Thĩna ũrĩa naguo raigua ndangĩeterera kĩ?
Shida yenye yako nayo hizi ngoja Wednesday.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ngai atũiguĩre na atũteithie.
Amen.
Mstari wa 39. Mmoja wao akatoka kwenda mashambani kuchuna mboga.
Mmoja wao Kuchuna nini?
Mboga. Na akapata mtango mwitu. Akachuna mtango na kujaza nguo yake iliyokunjia ili kubebea. Aliporudi akayakatakata Na kuyatumbukiza ndani ya chungu, ingawa hakuna aliyejua ni nini.
Aha. Ingawa hakuna aliyejua ni nini.
Mstari wa 40, mchuzi ukagawiwa watu,
Aha. Mchuzi ulipokuwa ukigaiwa watu, lakini walipoanza kukula wakalia, wakapiga kelele, wakapiga nduru, wakasema, ewe nabii wa Bwana, ewe mtu wa Mungu, ndani ya nyungu tayari kuna kifo.
lakini walipoanza kula wakalia, E mtu wa Mungu, Yes. Kuna Yes. Aha.
Aha.
Ewe mtu wa Mungu, kuna mauti ndani ya chungu.
Kuna mauti ndani ya nini?
Ya chungu.
Ya chungu.
Aha.
Nao hawakuweza kula.
Aha.
41 inasema, Elisha akasema, leteni unga.
Aha. Elisha akasema, leteni nini?
Unga.
Leteni unga.
Akaweka ndani ya chungu.
Akaweka ndani ya nini?
Ya chungu.
Oh yes.
Amina.
Kwa wale wako sawa na wako na imani ya kutosha, ndani ya chungu yako ninaondoa kifo, mitego walioweka
Yes. Iondoke kwa
Ĩra ũcio ũngĩ nĩ mũnyaka gũkorwo na mũnabii.
Ni bahati kula na kuwa na nabii.
Ndũmwĩre nĩ mũnyaka gũkorwo na mũnabii.
Ni bahati kuwa na nabii.
Kuwa na nabii.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Leo kuna kitu najua kinatendeka katika anga na maisha yako. Kuna kitu kinatendeka. Hiyo mauti waliopanga, hiyo mauti waliopanga, hiyo mauti
Amen. Amen.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
wakapiga
Kelele.
Wakapiga kelele.
Sasa niangalie kama hawangekuwa na nabii, wangeita nani?
Hallelujah.
Wangesaidiwa na nani? Maana shetani alipanga kuwaua wote.
Yes.
Aha.
Mstari wa 41 inasema, Elisha akasema, leteni unga.
Elisha akasema, Aweka Samueli. Samueli akasema, Aha.
Samueli akasema, leteni unga.
Leteni unga.
Akaweka ndani ya chungu.
Akaweka ndani ya nini?
Ya chungu.
Akaweka ndani ya chungu.
Na kusema, na kusema, wagaie watu ili wale.
Aha. Na kusema, Aha, gaia watu, maana mauti yamekwisha kuondoka.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu, mauti iliyoachiliwa kwa watu wako Bwana leo inaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kama basi nabii ako ndani ya nyumba, wewe unasema amina.
Amen. Amen.
Mauti inaondoka.
Inaondoka.
Nasema mauti inaondoka.
Inaondoka.
Mitego walioweka, mauti inaondoka Rudia tena.
Kwa jina la Yesu.
Inasema pale 41, Elisha ama Samueli akasema, leteni unga.
Salimia mwenzako mwambie, ukiwa na nabii hautaingia kwa kaburi.
Ukiwa na nabii Hautaingia kwa kaburi.
Na hii inatangaza isikike mpaka kuzimu. Kupanga watapanga, lakini kama uko na nabii, mauti haitafanya kazi.
Yes.
Hey, hallelujah.
Mauti haitafanya nini?
Haitafanya kazi.
Kuna mtego tunategua.
Yes.
Kuna mtego Kuna mtego Aha.
Tunategua. Tunategua.
Samueli akasema,
Sikia, nasikia Roho wa Mungu akinisaidia.
Yes.
Kuna watu huwa wanapatwa na mitego wanapokuwa basi wakitafuta riziki
Yes.
Aha.
ya kila siku.
Oh, yes. Amen.
Maana maandiko inasema ya kwamba huyu alikuwa ameenda kutafuta chakula, lakini shetani akawa amemngojea.
Yes.
Kama vile Jehova aishivyo milele, hata wachawi wakikuzungukia, hata safari yako wakijaa wachawi wao pamoja na mauti
Oh yes.
haitafanya kazi.
Amen.
Oya guoko igũrũ uge kũrĩa manjetagĩrĩra.
Kule wananingoja.
Anĩrĩra uge kũrĩa manjetagĩrĩra matikanyona.
Kule wananingoja. Hawataniona.
Niangalie na useme amina.
Amina.
Kwa sababu siku ya kesho ni siku ya Monday.
Yes.
Kuna kitu nataka ukipokee. Neema yake Bwana na moto wa madhabahu. Kila wakati ukiondoka, moto wa Bwana na ukakulinde.
Amen. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Maana kumbe watu wengi hey, wanakamatwa wanapo tafuta riziki.
Amen.
Amen.
Namenya mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta nyina.
Kila mtu aliye na njaa kuna wasiyemuita mama.
Sema amina.
Amen.
Na kwa sababu kuanzia kesho hata wale hawana kazi, mlango naona ukifunguka, wewe na kuombea utakapokuwa ukiondoka pale unafanya kazi pamoja na mitego yao, pamoja na jeneza yao, pamoja na mauti yao.
Yes.
Haleluya!
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina lake Bwana, roho ya mauti inaondoka kwako.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Maandiko inasema walipokuwa wakikula wakapiga kelele, Wakasema nabii, ndani ya nyungu kuna kifo. Kama vile Bwana aishivyo milele, kila mitego waliokutegea. Haleluya! Oh yes.
Hallelujah.
Wakasema ndani ndani ya chungu kuna mauti.
Yes. Yes.
Yes.
Kuna watu wako hapa na pale wanafanya kazi na kule wameolewa.
Yes. Oh yes.
Kuna chungu ya mauti. Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema vile Elisha alifanya, kama vile alikwenda kwa chemichemi akaweka chumvi na akasema, Bwana ameyaponya maji haya.
Yes. Yes. Amen.
Raika fonesho raita bineria konta saida bination overraita bination fund. Maandiko inasema badala avunje nyungu aliweka kaunga, akasema Bwana ameondoa kifo. Inasema leo kazi ambayo Bwana amekupa Bwana atatengeneza. Nasema maisha yako Bwana
Anatengeneza.
Amen.
atatengeneza.
Amina.
Amen.
Kila walioroga hakitupwi, Bwana anatengeneza. Kila walifunga, haleluya.
Bwana atafungua. Hallelujah.
Huyo mume walioroga hatupwi,
Yes.
Anatengenezwa.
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 Masomo ya watoto wako walioroga haitupwi, inatengenezwa. Piga kelele.
Hallelujah.
Sijui kama hii sauti inafika kwako.
Mighty God.
Badala Elisha waambie watupe chakula na watupe nyungu, aliweka nini?
Kweli.
Unga.
Aliweka unga, akasema koroga, alafu patia watu chakula,
Unga. Yes.
Oh Jesus.
Amen.
maana mauti imekwisha kuondoka.
Yes. Amen.
Hautarudi nyumbani ati kwa sababu Nairobi haina mafanikio yako.
Prophesy.
Bwana anatengeneza, Bwana anatengeneza maisha yako ya Nairobi, maisha yako ya ndoa, maisha ya biashara, Bwana anatengeneza.
Amina. Amina.
Amen. Oh yes.
Hey.
Ambia mwenzako kile kibaya hakitupwi, kinatengenezwa.
Kile kibaya hakitupwi, Kinatengenezwa.
Amen.
Sema amina. Kuna mtu ako hapa na ako na kazi na kazi imeharibika.
Kweli.
Si uko hapa nikushauri, nikuambie ufunge kazi.
Hapana.
Hapana, hiyo baya, hiyo walioroga, hiyo waliofunga,
Itengenezwe. Itengenezwe.
Oh my God.
na pia ananyosha mkono na kutangaza kazi iliyorogwa, kazi iliyoharibika kuanzia leo na ikapone. Piga kelele.
Hallelujah. Hey.
Sema amen.
Amina.
Mtoto wako akiwa mbaya, hakuna mahali unaweza ukampeleka ubadilishiwe upatiwe mtoto mzuri.
Yes. Kweli. Yes.
Hey, hey.
Hey.
Hey, hey.
Hey.
Mkono wa Bwana unatembea kwa kanisa.
Prophesy.
Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. Kuanzia leo mambo yanatengenezwa. Kuanzia leo mauti
Inaondolewa.
Inaondolewa.
Inafanya nini?
Inaondolewa.
Unaona ni huyo?
Ile inanifurahisha ni hili.
Oh my God.
Alipokoroga wakaambiwa, Eh, gaia watu chakula.
Yes. Wapeni wale.
Yes.
Yes.
Akasema gai,
Aha.
Mauti imeondoka.
kifo na mauti
Kimeondolewa.
Kashandara.
kimeondolewa.
Hallelujah.
Hapa nimesimama.
In the name of Jesus.
Nataka Roho wa Bwana anipe mabawa
Amen.
Prophesy.
ya kiroho mpaka nifike pale waliharibia maisha yako, pale walirogea maisha yako. Weka mikono yako juu kama unanipa ruhusa, kama unanipa ruhusa, nataka nifike
Yes.
pale waliharibia mambo yako, na sitatumia dakika nyingi.
Amen. Yes.
Nataka nitumie dakika moja tu.
Amen. Yes.
Maandiko inasema yale maji yakapona, sawasawa na neno la nabii.
Amen.
Natangaza yale mambo yameharibika, yameharibiwa, yapone kuanzia leo, sawasawa sawasawa sawasawa
Na neno la nabii. Neno la nabii.
Neno la nabii.
Nabii Samueli.
Na neno la nabii.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah. Oh Jesus.
Oh yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Wanaweza wakawa asanti na kuconnect na hilo neno.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mauti iondoke kwako.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Maandiko inasema adui alikuwa amepanda
Amen.
Yes.
mboga mbaya ndani ya shamba.
Ndio.
Ndani ya shamba.
Hey, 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 hey.
Hallelujah.
Hey, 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 hey.
Hallelujah.
Father, my
Hey, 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 hey.
Hallelujah.
Kila mmea usiopandwa na Baba leo unang'olewa.
Amen.
Nasema kila mmea usiopandwa na Jehova, mmea wa mauti, mmea wa maoboresho, mmea wa kifo unang'olewa
Jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Mauti inaondoka kwako kwa jina la Yesu.
Inang'olewa.
Ribaganda, mauti iondoke kwako.
Inaondoka.
Bwana ponye maisha yako. Shekarabaganda rabagande rebayanda, kwa jina la Yesu. Mauti, mauti, shekapa ribaganda, haya mauti, premature death inaondoka. Baba, kwa jina la Yesu, anayegusa mkono wangu na mauti iondoke kwake.
In the name of Jesus. Amen. Kwa jina la Yesu. Yeah. Amina.
Anayegusa mkono wangu, anayegusa shekapa ribaganda, anayegusa mkono wangu, roho ya mauti iondoke.
Yes. Amina. Yes. Amen. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jehova,
In the name of Jesus.
Mighty God.
kuna kitu naona,
In the name
Hallelujah.
nasikia Mungu amekiweka
of Jesus.
Oh Jesus.
In the name of Jesus.
ndani ya mkono wangu.
Power of the Holy Spirit.
In the mighty name of Jesus.
The power of the Holy Spirit.
Unapogusa mkono wa nabii, kila kibaya kitengenezwe, kitengenezwe, sheka parabaganda, kitengenezwe, kitengenezwe, Skuta pineri ya kwata, kitengenezwe, roho ya mauti, sheka pa, roho ya mauti iondolewe, iondolewe.
The mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu. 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 In the mighty name of the Lord. Laana zikavunjike. Mauti ikaondolewe. Kifo ikaondolewe. Mauti iondoke. Mauti iondoke. Kwa jina la Yesu. Oh my God.
Jiconnect na mafuta ya unabii, jiconnect na mafuta ya unabii kwa jina la Yesu.
Mauti iondoke. Kifo kiondoke. Kifo kiondoke. Kwa jina la Yesu. Iondoke.
Shekapa, mambo yaliyoharibika yaliyoharibiwa yanapona.
Laana iondoke. Kifo iondoke. Kwa jina la Yesu. Mauti iondoke.
Kila mambo, kila maono, shakapa ribagande, kwa jina la Yesu.
Mauti iondoke. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord.
Roho wa Bwana anapiga muhuri, Roho wa Bwana anapiga muhuri
Oh my God. Katika jina la Yesu. Oh my God.